Lang'ata One.
Lakini ana magunzo wawili watatu Lang'ata 1. Ai.
Lakini Lang'ata One ungetuma goons wapige simu mazee.
Lang'ata 1 tafuta magunzo hata wawili watatu man. Eh man. Ai, ona your peers manze wako na your peers unapata mzee ako na gunso.
That is
Wewe uko hapa hivi zero Lang'ata 01 una gun hata mjamo.
zero good.
Eh? Kuna zero goons. Nimamenyete niwe man. Wewe yumirie. We yumirie man.
Ondoke.
Umirie ma we yumirie man. Eni. We cokia thimu ĩyo. Macharia mani. Ah, ndũgeke ũguo mani.
Ah.
Ndũgatũthũkĩrie rĩtwa mani. Macharia, please. Please. Igua tu tha ndungata ya Ngai, ndungata. Eh? Oh, viti sana ni aje?
Ni aje, ni aje? Niko best.
Uko best?
Niko best.
Eh, naona tu ni kutulia tu.
Ni kutulia bado in the leafy suburbs.
In Leafy suburbs wa hizi area ni rada safi aje.
Yeah, mazee. Kutulia tu.
Ah, si ndo nimekuwa hadi nakula raundi mbili tatu hapa nione ni aje.
Fresh air.
Eh. Huku si hadi mtu anafaa, watu wanafaa walipi. Mimi ningekuwa ati huku ati ni maeria zetu na ningekuwa nalipishaje wazi.
Kulipisha kufanya?
Si unakaa mtu, si unatokea kama tu ulipa kwenda hizo maeria nini hizo maeria zimetulia tulia.
Watu wa huko hawana hizo mashida ndogo ndogo.
Eh.
Ati oh, sijui watu walipe waingie ni make sijui 500, sijui thao nini.
Eh. Huku watu nao lakini wako nini wako mafutani sasa hiyo ndio ngori.
I hope hiyo time umetembea tembea huko umekuwa kwa careful because kuna CCTV, eh?
Oh, kunayo eh? Eh. Ah, lakini
Yeah. Weka tu ukijua kuna CCTV. So kama umemurukisha mahali, umemurikishwa pia wewe.
Walai.
Sasa we zunguka tu, nimekuwa unatembea tembea huko.
Eh, napiga piga tu raundi tu nile tu kusorora tu hapa pale hapa pale unajua?
Yeah. Bora tu usiguze kitu sio yako.
Ah, unajua pia kuna next time.
Yeah.
Asimaanisha tu kuna next time in side yangu.
Eh.
Namaanisha kuna next time, so usiunguze mahali juu unahitaji kuja hapo tena siku ingine, unaelewa?
Ah, Kartelo.
So kuna next time.
Tukusearch, tukupige tero.
Mazee huku la jua kuwezi kosa kiwagido. Lazima ukae rada.
Yeah. Yep.
Lakini uko best lakini mimi pia mimi niko best hapa kule tu.
Mi niko fiti. Okay.
Sasa hata nimesema hata leo hata ni fiti tu linki kwa sababu kuna story nimeona hata lazima nikupeleke na moko hapa, niko na form. Form ingine hapa hivi nayo sasa hii nayo itakuwa imekuwa Korea big time.
Form gani?
Unacheki? Eh, hebu cheki hivi desa.
Ni ukweli madem huko jela wako na manjaa sana?
Bro, ni
Umesema wanakaa miaka 4 hawajaguzwa.
si hata miaka 4. Tuko na mamuri wako wako single.
Yeah.
Unaona every Monday to Friday. Juu jela huwezi achiliwa Saturday and Sunday. Hiyo ni weekend. Unless si unajua tu we ni big fish fulani.
Eh.
Kama una bibi, eh?
Eh.
Wachana na hawa wasichana wa tauni wanazunguka na mizinga na nini. Monday to Friday.
Yeah.
Enda tu pale kwa geti ya Lang'ata Women's, bro. Watu wanaachiliwa, kuna mtu wa 7 years anaachiliwa, kuna mtu wa 10 years. Like yani every Monday to Friday kuna mtu anaingia jela na kuna mtu anatoka.
Weekend hawaachiliangwi?
Ah ah. Weekend unajua sasa hiyo like
Hakuna koti weekend. Oh.
Bro, pale ukienda pale kwa Lang'ata Women's ama pale Shimo la Tewa Women's Monday to Friday unaweza jiokotea yako ijaguzwa 10 years.
Eh.
Yaani unamtoa tu hivi kejani.
Ukimguza hivi.
Ana hajaguza pitu, ana koili, secondary virginity, unaenda tu umejiekea.
Ndio hiyo sasa man, mimi nataka sasa uchore ni Wednesday ama ni Thursday ama Friday tu.
Nafanya nini Wednesday ama Thursday?
Si siku yenye tunafika hapo Lang'ata.
Kufanya nini Lang'ata?
Si utafute mtu. Kwani sasa utashindanga hivi sasa si umeshaona ndio hiyo opportunity ndio hii form sasa.
But mi niko na mutu.
Mimi nimekwambia sasa saa hii sasa naweza nikwambie kutoka Tuesday kesho naweza kosa kukuaria lakini unacheki Wednesday ama Thursday tutokee pale tuketi, wewe hata sitakuwa hata utamurikisha ati uende ati pale mbele ati kimangoto, unacheki?
Eh.
Mimi niachie hiyo wera, wewe tu spoti. Sawa? Wewe tu kaa spoti, sema ule na ule ameweza. Mimi hapo pengine mimi si nitakuchezea. Unacheki?
So mi niende naye Lang'ata Women's.
Eh, si ndio? Unajua sasa pale ile ni rada safi, acha kusumbuana nao huku hivi nje hii mtasumbuana na watu sana. Pale utaangukia mtu mwenyewe. Ujue kitu ya kwanza amekuwa celibate.
Unacheki? Hizo miaka zenye amekaba pale amekuwa celibate. Unacheki? Kitu ya pili, ashafunzwa na ulimwengu. Sawa? Akuji ati kukunini, akuji ati kuexplore.
Sianzi kumfunza.
Anakuja kutulia.
Okay.
Unanipata? Sasa kitu hapa tutakuwa tu rada yake ni makosa yenye alifanya.
Oh.
Unacheki? Juu kasa tukipata tuseme alienda ndani juu ya kupigana na wamama kwa ploti. Si unaona hiyo iko rada safi? Juu sasa hata ukimchukua si wewe unampeleka Leafy Suburbs, huko hata ipatana na wamama wa ploti, huko ako tu kivyake. Unaona sasa hata ijipata kwa ngori tena. Unacheki? So ni makosa tu ndio tutajua ni gani nini nini, tujue kama ngori yenye ilimzamisha ilikuwa ngori noma, unacheki? Lakini hapo hivi mimi naona utajishikia hapo hivi, unaweza hapo hivi utaangukia hapo hivi na unaweza angukia msee. Juu pia usiseme ati hauna mbio. Unajua hapo hivi unashinda ukiniambia hapa ati sina haraka, ati sina haraka. Sasa unataka watoto waachane na ati first born na last born waachane na 26 years.
Yeah, what's the problem with it?
Hakuna nyinyi ndio mnafanyanga familia za Afrika zinakosa mpangilio. Unapata ati sijui uko na shosho wako grade 5, sijui uko na uncle ako form 2. Unajua hizo vako unapata, unajua Kenya kukuanga hivyo. Kenya unaendanga unapata ati msee ati uko ati wewe ni mtu mzima unachukua ID na uko na uncle wako grade 2. Unacheki ni juu ya hizi mambo, ni hizi vako zenyu za kusema sina mbio, sina mbio. So unapata umeachanisha first born na last born na miaka.
Si kila mtu apambane na maisha yake, Kartelo.
Hapana, tuna vitu zikae nini, vitu pia zikae in order. Unacheki? So mimi nakupeleka na rada, mimi ni Morio. Unacheki? Mimi utapata ati Morio, mimi si kudanganya ati nikuonyesha ati nikuchochee ati yenyewe hakuna mbio, ati hakuna mbio, ati tulia.
Tulia. Ah, okay.
Hapana. Ni saa hii. So we chora tuingie Lang'ata.
Okay. Okay.
Unanipata?
Sawa.
Si ndio? Si wewe unaweza chora tu.
Nishakubali.
Sawa, sawa.
Hey, moving on swiftly.
Unacheki?
Yeah.
Na kwanza wewe ukifika tu pale hivi kwanza ukue wewe unajua huwezi kosa za kantini. Kwanza tuki nini tu pale tukipata mmoja na tumspoti. Kwanza unamuingiza hapo, unamspoil hapo kwanza mbaya sana.
Ndio spoil.
Juu pia lakini hapa pia njei pia huko mbaya. Hapa njei pia nimeona wana kutrace.
Nje wapi?
Nimeona wanakutafuta mbaya sana hapa. Hadi hapa hivi nje pia si ati pia ati wakutafuti. Ni wewe hutaki. Si niliona Ruth K ndio wewe amekutafuta. Analia Hapana, we kwanza by the way, acha kwanza hata nakuchorea.
Lenga hizo story. Chorea, chorea hizo story.
By the way ume nini hao nilicheki ule Miss L, ule wa kulialia ule nilicheki si wewe unatafutwa.
Hizo ma stories zitaleta nini?
Kwanza unafaa utuambie siri ni gani? Unajua kuna wadhi fulani walikuwa wanatuambia ati hii ati sijui ati ukijipaka sijui unajua ile dragonfly. Ati ukichapanisha hivi ati kwa mkono hivi alafu ati uirabe hivi kwa mkono ati ukisalimia hivi gushodo ati anakukufia. Ama wewe hiyo ndio kitu hapa wewe unaweza kuwa wewe una
Sijasalimia Ruth K. Sijasalimia, oh, Kemisel nilimsalimia but
Magushodo nakwambia magushodo si wamekutrace. Ai wewe lazima ukue tu kuna kitu inafanya. Wewe uko peke yako wewe. Wewe uko peke yako wewe. Lazima utuambie ni nini inaendelea man tujue hadi si tujue.
Hizo zilikuwa ni jokes by the way.
Na gani?
I think Ruth K was joking.
Hakuna jokes hapo.
Alisema ana joke.
Mtu hapana si
Akasema ana joke, akasema ana crushia Justin Bieber.
ukisema hakuna Justin Bieber atatoa na wapi? Wewe unaweza crush ya mtu hamtapatana.
Yeye mimi na crushianga Nicki Minaj na Cardi B.
Hapa hapana. Wale mtu wa crush yangi mtu hawezi patana naye. Una crush yanga mtu unajua in one or the other coincidentally mnaweza kuja mpatane.
Hebu check hii video.
Celebrity crush, of course.
Yeah.
Nakosa aje?
Who's this lucky person?
Hey, Obinna, na nasikia anasema anataka two boys. We, kwani hamjui jokes?
Simeona hapo mwenyewe amesema ni jokes, akasema
Hakuna jokes. Kwanza by the way una watu wote wenye wanaonyesha interest unawakagua. Una nini una sample.
Kartelo surely.
Asi nauliza tu kama hata job si hukuwa na interview ama hata nini si hukuwa na audition.
Kartelo, hii ndio akili unavuka nao barabara.
Hapana, sinauliza tu kwani utajuaje sasa who is who? Kama ufanyi interview kama hapa pale nini nini. Dedicate hata siku moja kwa kila mmoja wao.
So utakagua kila mtu.
Si ndio?
Bro, nikikupea TikTok yangu sasa, nikupea DM ya TikTok yangu, utakagua watu wote?
Ai, si ndio kwani ai hiyo si mbio mbaya. Unacheki? Unajua ndio usample hata ukiendanga auditions, eh? Si ati ni wote wana sample wangu, unaona? Hata ukienda tuseme recruitment ya jeshi, mnaanza kwanza na kitu na experiment moja, kimbie. Unapata quota tu ndio watatoboa.
So mimi nianze na experiment gani?
Wewe tafuta mmoja sasa, unacheki? Wewe waambie ni aje, watumie tu location, waambie tupatane area fulani siku fulani. Kuna nye oh, nitumie Ferrari nini nini, au nje, au achuje. Unacheki? Oh, sijui mwingine aanze kusema oh nini nini nini. Wenye watatokea sasa location, anzia sasa na wao.
Unacheki?
Okay.
Watengenezee kitest, kaa chini tu na mtu mwenye anaweza nini, anaweza chora kitest kimoja kizuri. Unacheki?
Ki Squid Game.
Ki Squid Game fulani, unacheki? Ukague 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 nini nini, unacheki?
Sawa.
Usikose kusample. Wewe pia usirarishe. Sasa watu wote watakuwa wanalianga tu ati wako idhaa, wako idhaa, wako idhaa, na wewe tu umenyamaza tu hivyo, hakuna movement.
Wewe umeona hiyo list iko na kina nani? Wewe umeona Miss L kwa sasa Miss L. Aya, hebu cheki video.
Nasema nataka mtoto kijana. Kwetu kila mtu akizaa firstborn ni kijana, so niko hapa nitafute. For now mimi nataka watoto, so tukipata mtoto then from hapo okay, tutajua the way forward. If tutakuwa tuna vibe, everything is good, whatever. Mimi niko ready kuolewa.
Sasa kwa wale wenye ajui huyu ni huyu mwenye alikuwa analialia, cheki video.
So
Bibi Obinna ananishautia.
Ai, hapana. Baby, nyamaza haki.
Mama asinishautia, ongea pole pole.
Tuko kwa watu sawa basi. Shida ni hiyo, and then ukijaribu tu kuraise sauti kumwambia unanishautia, anaanza kulia.
Yeah, ni issue.
So mi niko na makosa?
Hapana, usianze hapa, tuko kwa watu. Jana usiku live watu wanatushangaa analia. Watu kwa comment section wame Hapana, hapana, usilia sahi hapa.
So baby, mi niko na makosa?
Sahi.
Sasa ona huyu kama analia, nani atakuwa analia kwa hiyo familia? Ni yeye ama ni mtoto?
Sasa unajua ni nini hapo enyewe kulia nayo hapo ni ngori.
Mm?
Pia hapo inaweza kuwa hitilafu.
Exactly. So pia kuna pia wale automatically uko zile hapana. Alafu pia mimi nishasema mimi nataka mtu toothless.
Lakini pia sasa ngori ingine pia mtu ako harmless.
Mzee ako harmless. Sasa baby.
Sasa baby, sasa si unaona sasa si unaona nani ana qualify hapo, lakini sasa pia nayo noma ni sasa pia sasa hii adui yako na ex wake pia sasa sitaenda hadi next generation.
Nani?
Si Ruth. Sasa ukiamua pale nini pale pia unaona sasa pia pale nao sasa hii adui yenu sasa itaenda next generation. Unaona? Wewe sasa hapo hivi pia hapo chorea by the way. Hapo pia cheza chini. Hapo pia mimi naweza tu agree na wewe, pia cheza chini hapo.
Nimeshasema ilikuwa ni jokes. Mbona bado una insist na hiyo story?
Jokes gani? Ukisikia mtu amenini sana analia ati yo ni jokes nini nini nini, wewe tu jua hapo hivi anatupima.
Mimi sitaki noma na Waluya.
Hmm? Hakuna. Silisikia kukisemekana ukisikia mtu anajitetea sana ni ukweli. So ukisikia hapo hivi hizo mambo za oh ni jokes nini nini, lakini we jua tu venye unaweza cheza.
We ni nini we? Mara jua venye nacheza, mara chorea, ni si make up your mind.
We jua tu venye unaweza. Si unajua pia sasa unajua pia unajua sasa pia kulelea adui yako pia na hapo nayo itakuwa pia ni hitilafu kidogo. Juu unaweza lea mtu atakuganda, unajua sasa.
Mtoi ana noma, mtoi ana noma. Mtoto ananga shida.
Sawa, wewe hapo.
Do you know when you have beef with someone ama a fight with someone, usia include watoi wake kwa hiyo ama wife yake.
Lakini unacheki, sikia, sikia, sikia. Unaona sasa
Even when countries go to war, women and children are exempted of war.
ni ukweli wanaekangwa kando, lakini sasa unajua yeye akipatana na ex wako unataka kusema ati atararisha.
Yeah. Yeah. Sijui.
Ah, hapana. Ah, mi wewe pia venye najua ule pia unajua naye pia ni fundi. Hadi yeye pia sidhani ati ataona ati imejipresent hivi mtu alikuwa hapa ati acheze chini.
Okay, can we talk about something else now? Let's.
Ni sawa tu, lakini wewe hapo Lang'ata Friday tuko on.
We kwanza nimpata picture yako. Hebu cheki. Hii si ile picha Willis Raburu. Alishare. We Kartelo, amujui siku hizi hizi masimu siku hizi ziko na picture.
Zi hatukuwa manze, hatukuwa na rada manze.
Hamuna rada. Eh.
Ai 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 ai.
Now you know.
Sasa ni ngori sasa imekuwa sasa itilafu.
Eh. Ambia mbogi yako. Ni wrong number. Hii sasa unachukua hivi.
Manze mbogi yangu manze mali tu huko ukishashika tenje. Weka sellotape hapo kwa kamera selfie kwanza.
Eh. So saa hizi simu mambo ni live.
Mambo ni vula. Wa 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 wa.
Eh, mimi nimeona msee nikasema walai Kartelo ni nani? Wewe unajua hao wasee.
Azi huyu na yeye si, lakini huyu si ni Terence. Kwani hujui Terence vifiti? Huyu si ni Terence. Bali Terence hapo hivi pia hujafanyia Willis fiti man. Terence manze mabronje pia wakwangi hivyo man. We Terence wewe tu jua venye itafika man. Tunajua pia tunajua uko ya kichele ndio tunajua wewe ni msee kujituma, lakini Terence rudisha hiyo tenje man.
Eh.
Jo, unajua Hadi ni nini Terence, sijui hata kama ni sasa unajua ni Macharia, sijui hata kama ni mtamuongelesha lugha ya home ndio asikie.
Muongeleshe kilugha.
Terence mani, tiga icio mani. Terence mani Macharia cokeria mani mundu thimu yake mani. Niki? Eh? Tutiikaga ũguo mabro. Sawa mani. Eh? Cokia thimu mani Macharia. Usikue hivyo.
Oh my God.
Munengere thimu yake kamuria Macharia. Eh? Nota ndio manze tuelewane from a nini level. Macharia wewe manze rudisha patiana tenje.
Tiga wana.
Tiga wana mani, tiga icio mani. Niki riu? Eh?
Mwambie na Kikuyu next time avae mask.
Eh?
Mwambie next time avae mask. Mwambie na Kikuyu.
Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mani wĩhithaitha nini wĩkunĩke ũguo na kamaski mani.
Mwambie he teknolojia.
Nĩ kwĩna teknolojia mani. Nĩkĩ ma thaa ici nĩ gũthũku.
Mwambie washajua ni wewe. Sasa
Nĩ mamenyete nĩwe mani. We wĩyumĩrie. Wĩyumĩrie mani.
ondoke.
Umĩrie ma wĩyumĩrie mani. Ĩni. We cokia thimũ ĩyo. Macharia mani. Ah, ndũgeke ũguo mani.
Ah.
Ndũgatũthũkĩrie rĩtwa mani. Macharia, please. Please. Igua tu tha ndungata ya Ngai, ndungata. Eh? Igua tu tha ma.
Ah.
Hutio ngoro ũcokie thimũ. Namwambia aguzwe roho nini? Asikie huruma yani, akuwe na roho ya utu. Asikue hivyo manze. Asikue hivyo, asikue hivyo, asikue hivyo.
Hai.
Hey.
Mjaka mfaina angekuwa na Samsung.
Ai, mtaka mfanyi angekuwa na Samsung sasa hivi sasa angeshinda akisumbua Mweshi. Mweshi angekuwa tu ametulia anaendelea tu kufanya kazi yake.
CDA.
Akijuanga anaenda mrengo gani, ni huku ama ni kule, mambo ya kujua penye simu pia mjaka mbaini natoka sasa ange nini? Angeshinda akisumbuka. Teknolojia. Ai, sasa mjaka mfaini angekuwa anajua nani ako na tenze yake. Hata kama ataipata back, angekuwa anajua at least ni ule ndio alijisaidia, ni ule moro ndio alijisaidia.
Eh, eh,
Alafu unajua bado unaweza patana na msee coincidentally bado uko umepanga hivi.
eh, eh.
Watu hukutana tu, watu huendanga wanakutana. We lakini ni
Umesema Mwesh alichukulia personal.
mambo mzima DCI ndio hao manzee wanasumbuka hapana. Teknolojia. Angekuwa sana hii saa hii.
Ule mama alisema Mwesh alimpigia simu akamwambia, "Hey, mama," sema, "Ai, yawa, rudisha simu mara moja, rudisha simu mara one time."
Ni mwesi.
Ati ni nani? Ah, Lang'ata One.
Lakini ana magunzo wawili watatu Lang'ata One. Ai.
Lakini Lang'ata One ungetuma goons wapige simu mazee.
Lang'ata One tafuta magunzo hata wawili watatu man. Man. Ai, ona your peers manze wako na your peers unapata mzee ako na gunso.
That is
Wewe uko hapa hivi zero Lang'ata 01 una gun hata mjamo.
zero good.
Eh? Kuna zero goons. Usikuwa unafanya shughuli peke yako man. Kama MCA ako na MCA.
Ungenituma man. Hiyo
MCA wetu man ako na unadhani ako na magoons wangapi? Ako na goons kaa chwani.
we
Sasa ni MP manze anafaa kuwa na goons hata mbili tatu.
Lang'ata One ungenituma. Mimi ndo ningekuwa pale niseme what's up, what's up everybody. Oh God, the tab is in the building. Da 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 da.
Jo.
Leta hiyo simu da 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 da.
Lete, wewe unajua Wewe kwanza unajua kusukana wewe hapo hivi ungemsuka hapo, wewe hata ingekuwa rada safi.
Sasa sema ah, walai. Ngata anasema hiyo simu iletwe Lang'ata.
Wewe ni ngori.
Lakini mjaka mfine lakini wajaka ha mjaka mfine tafuta Samsung.
Ah, lakini iko sawa. Yes sir. Natafuta Samsung lakini
Samsung kama hii mtu akifungua hivi ishapiga kamboto alafu ishatumwa pale teketeke.
Hii yako inaweza piga mboto.
Supite naye uone.
Hii yako inaweza piga mboto.
Sitasema mengi lakini jaribu.
Aya, ya, lakini sawa tu.
We jaribu uone. Kwanza by the good news, nimeona umerudi gym.
Ai, sasa mimi nilikwambia sasa sasa ni ku detox na gym sasa. Sasa hakuna ati sasa hakuna ati mambo ingine.
We have exclusive footage of Kartelo in the gym. Check this out.
آه باریکلا، یکی دیگه، علی، یکی دیگه، سه، نه، تموم شد.
Hizo zinaitangwa nini? Hizo sasa ni za kujenga huku.
Hizo ni pull ups na back.
Hizo ni za kujenga sasa huku. Na back sasa unacheki.
Inajenga backbone.
Eh.
See what I did there?
Maze, hakuna mchezo hii round 2026.
Kartelo. Mambo ni live.
Ah, 2026 hatuna mchezo, hatutaki jokes.
Mambo ni live. Mi nimeona crew yenyu ina win. Hata by the way kuna umuri wako mwenye ameuzia mzungu sufuria. Check hii video.
I won't serve you. Yeah, you good.
A lot of people are skipping today. So hi, my name is Weasley. I am an archaeologist from Kenya. And would you be interested in buying an African artifact?
Oh, yes. What is it?
So this is what we call a sufuria.
Okay.
So a sufuria, do you know what this is used for?
What is it used for?
So first of okay, so mainly this is used to keep off evil spirits. And as you can see, these black things over here, these are some of the spirits that have been captured using this.
Okay. Uh-huh.
And another thing this is used for is to like give you good luck. And that's why like meeting you today, I think it's purely luck.
Okay. Can I buy it off of you?
So I mean, you can buy it. First of all, I'm selling this at 2,000 shillings, but because I mean you have given me the chance, a lot of people. Yeah. But wait, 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 relax, relax, relax. So okay, so it's like this. So I know we have trust issues because there are a lot of scammers on this app. So if you have PayPal, you can send me $1,000, and then once you receive the goods, it's free shipment. I'll ship it to you early in the morning, and then once you receive it, you'll send the rest of the money.
Okay. Yes.
This
Yes. Okay. So 1,000 first though.
1,000 first, and then I'll give you my Instagram, and then you'll send me your shipping address. I'll send it tomorrow. Please, like just a moment.
Yes. Okay.
So that is my PayPal account. So
Okay. I'm gonna copy it. Okay, I got it. So I'm gonna send you 1,000 first, and then when it comes in, I'm gonna send you the rest.
you can just 1,000, 1,000. It will go to Markley. Yeah. Once you receive, I think it will come.
Okay.
It will come, I think in 2 days. You'll get the rest.
Okay. I'm gonna send it.
So that is my PayPal. Yeah.
Okay, I sent money. I sent 1,000.
Have you sent it?
Did you? Yeah, try check.
Okay, just a moment, just a moment, just a moment, just a moment. I was looking for the other. I was looking for the other. I was looking for the other phone, but okay, let me log in here. Thank you so much, bro. I've received it, bro. Thank you so
Thank you, thank you. You're welcome, you're welcome,
Bro, thank you so much. You don't know what, bro. Like this has been in our generation for the past 10, 10.
you're welcome.
Bro, thank you so much.
I'll take very care of it. I'll take very care of it. I can't wait till it arrives.
Bro, thank you so much. God bless you.
Will you ship it tonight or tomorrow?
Tomorrow, tomorrow, early tomorrow, bro. That okay. So this is my Instagram.
Thank you, thank you.
You'll please send me your shipping address. That is my Weasley underscore breezy.
Okay. I'm gonna
Weasley underscore. That is my shit. That is my bro. I'm so, bro,
message you on there for my address and phone number. And then when it arrives, I'll send you the other 1,000, okay?
like you don't know what, bro. May God bless you.
Hey, mazee.
Wala mimi saa zingine haya, hiyo nayo congratulations manze.
Crew inatoka block.
Hivyo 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 man.
Nayo nayo.
Hivyo hivyo. Wacha nikwambie hadi sisi as a country tunafaa kuwa tukujua venye hadi sisi tunatoanisha wazungu in our own way.
Eh. Yeah. Yeah.
Nigeria waliamua kaa mbaya mbaya, wakaamua ni Yahoo things. Hivyo ndio wanatoanisha wazungu. Unacheki? Sisi na sisi tusiende hivyo ati kimangoto.
Yeah.
Unacheki? Sisi tuingie hapo mazee tuwacheze mind games. Unacheki? Juu alijua huyu alijua siri. Wazungu hupenda vitu za upuuzi saa zingine sana.
Yeah.
Unaona? Wazungu hupendanga saa zingine vitu za upuuzi. Ati nini? Kasa unajua kuna mlami fulani, kuna walami hao wengine siku hizi wanatokea tokea huku Eastlands, sijui wanatoka wapi. Unapata tu mlami, unapata ana mlami base anakula chapo maharagwe eh.
Beza afai kukua huko. Eh, amekodesha nyumba Kibera ndani.
Kwako Kibera manze unashindwa rada ya wazungu man.
Eh. Yeah.
Sasa kuna mlami hapo ataniambia ati twende ati sijui ati tukapande mawe sijui na huku wapi. Sasa mimi naweza acha mimi niache kazi zangu niende nikapande dimanga. Nikapande mawe ati sasa ati napanda mawe. Mimi nikose kushikisha Ati nika hivi ati kasishike.
Eh, rock climbing. Hiking.
Hata hiking hata ni at least. Unajua hizi madimanga watu hujifunganga kamba hivi ati mnapanda dimanga siku mzima.
Yeah. Yeah.
Inakaa ile kitu mikaa iki design hivi.
Hiyo sasa eh. Ah, hiyo mimi siwezi risk.
Yes, sasa sijui. Hata mimi siwezi panda dimanga. Sasa ai hapana, si haya hiyo mimi sina hiyo time yote walai.
Ai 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 ai. Ai.
Sasa unaona wazungu wacha hata kurisk, wazungu saa zingine hufurahishangwa sijui na vitu funny funny, sijui vitu hata zieleweki.
Wazungu risk eh?
Lakini nilikuja kuona ni venye ukigrow na kitu kama hauna, ukisha grow up unatakanga zile vitu uli grow up bila.
Unaona? Sasa kazi hizi unacheki zaidi tunataka mandae, tunataka tu spin.
Yeah.
Jua tuko na hizo hatuko tuna spin, unacheki? Sasa tunataka tushike makeja kaa hizi, unacheki?
Yeah.
Sasa naye mlami juu amegrow kaa huku na yeye anataka opposite. Anataka ati kukuja ati akuje huko slum, ati akomboe keja ya so sita, ati mwezi, ati ateseke kidogo man.
We always want what we don't have. Ateseke kidogo.
Ati alale chini man.
Sema, oh my God, this house is $100 per month.
Is $100 per month. Oh my.
Let me see. The mosquitoes are big.
Ati akuja ati alale chini. Sasa una ai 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 ngori. Wazungu wafurahisha kwa saa zingine na vitu zingine hadi sijui zinafanyaje. Lakini ni hiyo exchanging, unacheki?
Yeah.
Kama una kitu ukigrow up hiyo ndio kitu utatamani.
Yeah.
Unacheki?
Exchange program.
Exchange program. So lami pia saa zingine, lakini unajua sasa unakaa hao hawakugrow na uoga. Unaona? Ndio maana sasa mzungu akisikia risasi hapa ama asikie kisauti tu poa, atakimbia kwenda kuinvestigate nini inafanyika.
Yeah.
Unaona? Akisikia ati mzungu ati asikie pale kuna movement, atakimbia na huko kuuliza anybody there? Ai. Mimi nasafisha.
Anybody where?
Ai, mimi nisikie sauti iko hii pande na inaingia hii pande, unacheki?
Hata mi nasafisha hiyo kitu. Ay, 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 ay.
Juu saa mimi nimegrow up nikisikia hizo matua tua nini, nasikia movement movement ni kibao, unacheki?
Yes, yes, yes. Yeah.
Lakini walami hapo na hapo hapo sawa. Hapo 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 na iko BA.
Huo msaa ameangukia.
Hapo huo msee naye ameweza.
Wako wengi, hata kuna wengine wanaongea Kiswahili. Hebu cheki hawa.
Mbona umechukua kompyuta yangu kwa fridge? Nimepika, nimeng'ang'ana, nimeungua na mafuta, wao unakuja unachukua hata na pupu yangu.
Kwani mbaya, si mimi na hizi njaa.
Alafu wao hujaungua hata kadocha hata ka hivi. Mimi nimeungua ndio hiyo, ona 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 tu.
We,
Ona tu.
Matak, matak.
Ona tu, ona tu, ona tu. Alafu wewe
alichukua na pupu yako.
Si wewe unaniundia, si mimi ni queen.
Unakula kompyuta ya mtu, kompyuta yako na amekula.
hey. Si ni huyu?
Hey.
Mimi ni queen bana, mimi naweza chukua kila kitu kenye nataka.
Atoka matako refu mpaka mtu akiona anafikiria.
Eh, maze.
Hawa lakini hapa hawa sasa ni wazungu. Hawa ni wazungu wa Jumia. Hawa ni wazungu wa East Style.
Wazungu mwitu.
Hawa ni wazungu wa Shiko hawa.
Eh.
Hawa wako tu nini? Hawa
Hawa hata si wazungu. Eh.
hata si wazungu.
Ni ngozi wamevaa ya wazungu.
Aya, na by the way unajua kuna watu wenye Kenya huku anga hivyo weupe hadi wanaenda wanakuwa ni kaa ni wazungu kidesign. Kwa sababu Ukambani Wakamba kuna Wakamba wenda wanashika weupe hadi wanakuwa ni kaa ni walami.
Eh. Okay.
Unapata msee hadi yako hadi unashindwa ametoa wapi ulami. Unapata msee amekaa kabisa mlami. Hawa ni walami tu. Hapa hivi hakuna mlami juu. Unasikia hiyo Kiswahili, huyo msichana anaongea hadi Kiswahili sanifu.
Eh, huyo queen.
Na hisi njaa, anasema na hisi njaa. Unacheki?
Mpaka mchongoano.
Mpaka mchongoano. Manze huyu dem Kiswahili yake ishafika level ya Walunje usanifu yani
Man.
Unacheki?
Yeah.
Hawa sasa hawa wameenda deep sana.
Wameenda deep. Wame overdo.
Wame overdo.
Unajua ukienda place mpya pia wanasemanga if you're in romance do what the Romans do, but don't overdo the Romans. Because hata angekuwa anaongea hiyo Kiswahili na accent ya wazungu. Hakuna matata.
Hakuna matata.
Yes.
Basi, exactly.
Mimi si chakula.
Sasa unasikia Sikia, wewe una accent ya Kilunje imechanganyika sijui na Huyu Baba Jimmy huyu.
Mimi ni queen. Baba Jimmy. Eh.
Baba Jimmy tunaona mambo yako.
We know you are writing. Baba Jimmy na Mama Jimmy, kujieni watoto wenyu.
Baba Jimmy, Baba Jimmy hapo kuna mali umerepresent wewe.
Tunawaona. Oh, by the way, Baba Jimmy huko ameokoka, si ndio? Kuna church nimeona iko na watu wawili, hebu cheki.
Ya roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie. Unaweza tukatoa sadaka yako kwa namba hiyo hapo, nasi tukaliandika jina lako kwenye daftari humu ili kuendelea kukuombea sana. Kuendelea kukuombea pia mwanafamilia ya Mungu kuweza kushiriki ibada hizi pamoja nasi. Kwa hiyo unaweza ukatoa tu sadaka yako.
Eh, maze.
Ai ai, hapo Mungu hayuko hapo. Kwa hiyo church iko.
What do you mean Mungu hayuko hapo sasa?
Si nini? Inakuanga ni Matthew chapter 4 verse 13 ama ni Philippians 4:13. Oh, Philippians 4:13 inasemanga I can do everything through Christ who strengthens me. Iya nini?
Hebu ngoja nisome hizo verse zako, nataka kutuchocha ati
Philippians 4:13.
Philippians
4:13. Mimi niko rada, usikini
4:13. I can do all things through Christ who strengthens me.
do Christ who strengthens me. Sasa hii ya nini sijui ni gani, sijui ni Matthew chapter gani yenye inasemanga mahali wawili mahali watu watatu wanne wamekutana niko hapo. Sasa unaona hawajafika average, hawajafika minimum, wako wawili na Mungu anakuwa mahali penye watu wako kuanzia watatu. Unaona watu wakishikana watatu, sasa hapo ndio presence yake inakaa.
So Jaja yuko hapa.
Hayuko hapo kwa hiyo chachiko.
Ni Matthew 18 verse 20.
Ni Matthew 18. Unasema where?
For where two, huh? For where two or three are gathered together in my name, there I am in their midst.
Eh? Eh. Oh, so anaweza basi anaweza kuwa.
So anaweza kuwa. Anaweza kuwa.
Lakini pia mapasta wajizoeshe sasa. Usigoje tu ati jaja tu ati help hiyo kanisa yako igrow. Hadi wewe tumia hadi wewe kuwa mjanja bado. Jaja anatakanga pia wewe bado ukuwe msharp.
Yeah.
Ukuwe mjanja kivyako. Usi ati yeye ndio utaleta tu washirika. Juu kitu ya kwanza hata nikwambie hii yote ni game fulani psychological. Sasa mimi nikienda mtaani nipate chachiko iko na watu wawili, sitakuwa member wa hiyo church.
Yeah.
Juu nitajua jua kuna watu wengi, itakuwa rahisi mimi kusomeka. So nikuja nitoe offering yangu itajulikana. Juu tuko tu watu wawili, si itajulikana tu hii ni ya huyu na hii ni ya huyu. Unacheki? Itakuwa rahisi kusome. Watu utakanga ile church kwenye iko na so many people hadi unaweza jificha huko katikati. Wewe unakujanga tu unashiriki, unaenda tu home.
Unakuja kulala.
Uambiwi sijui osha kanisa.
Wacha kusema wewe unakuja kulala.
Sijui osha kanisa, sijui nini. Unacheki? Sasa huyu msee anafaa kutumia tactic. Sisi hufanyanga hii wera, anaweza ni trace. Sisi hufanyanga seti, tunapiganga seti chachiko. Unacheki venye mat juu pigangwa set mat ikijaa. Hoja mat ndio ijae na kuna watu huku janga wana nini? Wanajaza.
Yeah.
Alafu the more watu wanaingia the more hao watu wa seti wanashuka.
Okay.
Hadi sisi tunaweza mpigia seti. Akitaka mtu mbao dhati hivi tunaweza kuwa tunakuja chachiko tunapiga seti. Ikishaja washirika sisi tutasafisha.
Okay. Me, what I'm wondering is this. Kwa hii kanisa, choir,
Sasa hapa kwaya
ushers, cleaner, priest, congregants, watu wa kutoa sadaka, security, matron,
Priest, Matron, Sunday school teacher,
Sunday school teacher.
Hapa hivi sasa ni ngori.
Ni nani?
Sasa hapa hivi sasa inabidi wana multitask. Sasa ni multi talented. Sasa kama hiyo sio wanachukua hiyo video. Si hakuna cameraman, sioni tripod stand pasi ameseti. Unacheki?
Alafu wife anakuwa.
Sasa inakuwa ni nini? Sasa ndio anaweza
So mtoto misa
Mtoto misa ni ule wa nini? Ule mtoto fulani ubebanga macandles.
huyu au wanasaidianga pasi pale juu nini kukimbilia Bible nini nini.
Ai, sasa hapa hivi tu ni wa multitask.
Unless wazae.
Sasa hapa hivi labda wazae sasa.
Wazae mtoto misa.
Hapa hivi labda wazae mtoto misa ama pia wa recruit. Wanaweza bonga na church nyingine, unajua pia wachukue watu kadhaa. Ai, mtaani. Mtaani pia huwezi kosa pasi mwenye ati ukimpatia hivi za macho hivi haizi anaweza kupatia washirika wawili watatu.
Anakupatia watu.
Na
Church zuko na exchange program.
Si ndio? Sisi huko nazo.
So kama uende Katho umuombe wasee wa kam PCA waingie Katho, AIC, SDA.
Kuna wanafanya hivi. Sasa hiyo si mambo ya hizo, hiyo haiwezi fanyika kwa hizi church za nini? Hizi church hizi za hizo ma institution big hizo labda za happen.
Bigi.
Unacheki hizi ma church hizi za mtaani hizi.
Yeah.
Unasikianga oh sijui helicopter of Jesus Christ, oh sijui nini, sijui minister Chopa Chopa Ministry sijui oh hizo sasa ndio zinaweza fanya hizo.
Chopa Chopa Ministries.
Hizo zinaweza fanya exchange program.
Okay. The rest kidogo tricky.
The rest kidogo. Kwani unadhani hadi hao wenye unasikianga ati wanapiga miujiza za miujiza imbo, unadhani wakopesha nangi actors? Maakta wao tembea tembea, unasikia ametoka huku, unaweza ona mtu huku, kesho umuone huku bado.
Huku ni kipofu, huku ni kilema.
Huku ni kilema bado.
Okay. Copied. Loud, loud and clear. Kuna hii nini that nilikuwa nimeona ilifanyika Mombasa, driving instructor story. Hebu check out this video.
Mbavu, kila kimgongo atafungwa shoga wewe. Wewe unamwona mtu mbele yako na wewe unakwenda vile vile. Badala wewe uchange ugeuke huku unamfuata yeye. Wewe vipi wewe? Pia adabu. Kanyaga clutch, kanyaga clutch fucking. Wewe katika watu wa awamu wewe haumo.
Unafuata pikipiki imesimama, gia iko namba 4. Hata habari ya kuchange gia huna.
Bure kabisa, bure kabisa.
Alafu eti overtake, gia iko namba 4 baba. Wewe uko kweli hapa? Kanyaga clutch.
Mazee, story imeleta bushkil.
Swale manze nasikia hadi alichujwa manze huyu nani?
Huyo Kadere
Huyu Mode.
alichujwa.
Alichujwa manze, walimwambia AZ. Na makosa yake ni kukula jaba na ati na kukua ati hash kwa mastude.
Yeah, kwani unafikiria ati management hawako wamejua?
Si walikuwa anajua, lakini hata shida fulani.
Ah, pia wanatuchocha.
Sasa jaba mtu asikule na anasomesha watu wazima. Basi kama jaba itakatazwa kwa driving school, hadi driving school waanze kuvaa uniform basi.
Oh wow. That's an interesting thing.
Waendage parade juu sasa si ni watu wazima.
Na pia walete mzazi.
Na pia wabesi walete mzazi na waendange parade. Na.
But the driving school ni watu wazima, si ndio?
Si ni watu wazima. Hao watu wazima ukiwasomesha hata nikishikisha jaba, mtu anakuja na vitu zenye anatumianga. Unacheki, ingekuwa ni mode wa hizi watu wengine yes anafaa kukua yes example. Unacheki? Ingekuwa ati ni mode wa ma high school kurudi hivyo chini, ingekuwa sawa, lakini driving school
Angekuwa anafundisha chemistry na biology akikula jaba ingekuwa ngori.
ingekuwa ngori.
Because driving school ni kupeana instructions.
Ni kupeana tu instruction.
Hata wanaandikanga driver under instruction.
Driver under instruction.
Instant brakes.
Alafu hii tu ndio the only school yenyewe mwalimu usipo makinika daro, mwalimu anaweza face consequences pamoja na wewe. Juu ako hapo kando yako.
Because ako hapo kando yako.
Unacheki?
So pia hawezi taka noma ifanyike.
So hawezi taka pia noma ifanyike. So lazima pia akae rada na lazima pia akupashe na lazima pia akuprepare venye huko nje. Huko nje si kusoft.
That's true.
Saa hizi nimeona hapa hivi madere wamevaana tu hapa chini tu. Dere jamaa wa lori sijui ati ameenda sijui kuingia naje na nini. Jango ameshuka hadi gari huyu jango wa Nissan wanaanza karibu wavaane. Unacheki?
Okay.
Sasa ukifundishwa na mtu soft hapo unacheki huku hivi nje inakuwa actually kwanza unaona watu wote wenye wanasomesha watu wazima wanafaa wachwe wakae venye wanataka hadi ama lecturers.
Inakuwa tricky.
Ama lecturers si wasikae ati nikaa ni mamode ati wa high school. Lecturer akidai kuingia tu yeye akiwa pia kanazoza tu anakama.
Na kukua maji.
Hata kukua maji si anakama hapo hivi tu, bora si vitu ati ngumu ngumu kama ati mambo za hospitali nini nini za health nini. Hizi makosa ati hizi kazi sasa ati kwanza ati hadi hizi ma college zenye watu wanafunza sijui watu kuendesha matrakta. Ai, yeah, kuja akiwa kamzozo kake tu na hakuna hafai kuwa anaulizwa kitu.
Okay.
Unacheki? Kitu ya pili wanasema ati alikuwa harsh.
Message. By the way wanasema maneno alikuwa anatumia matusi nini nini.
Si wa Coast wanakuanga tu hivyo. Sisi ni kawaida ya Coast. Unajua wa Coast no menye iko ni Kiswahili ni too polite. Ukiangalia kwa languages zote zenye ziko Kenya, Kiswahili ndio the most polite. So Mswahili kuna point hawezi kufikishia bila kuongeza kama matusi, unacheki? Lazima azindikishe hiyo statement na matusi juu yake ndio uelewe. Unacheki? Juu Kiswahili ni like, sasa Kiswahili utaenda ati nini kama sema huyo msee mwenye amefanya nini, amefanya sema msee ako na kitu yako, uende mwambie na Kiswahili sanifu ati naomba uniregeshe.
Yeah.
Usikii ni too polite, yani iko na nini?
And what's wrong with that?
Unataka kuambia unataka aje, unataka kuvuruga msee. Unaweza mvuruga msee na Kiswahili sanifu? Unaweza vuruga msee na Kiswahili sanifu? Hawezi vuruga msee.
Wewe njoo, hey.
Njoo, njoo, ni technical sana.
Technical. Ondoka nje.
Ondoka nje.
Hiyo ni kusema toka off.
Nakusihi toka nje.
Ondoka nakusihi.
Nakusihi toka nje. Uone hapo sasa hata ni jokes, hata unaweza ona huo mtu umenikasirisha sana mie.
Umenikasirisha sana mie.
Unaona? Sasa lazima iwekwe hapo.
Inauma.
Lazima iwekwe na nini hapo juu ndio sasa ifikishe point.
Kigongi na chapa.
Toka huko nje shoga wewe. Yaani lazima ikuange, lazima wawekelee nini? Unitishi.
Mama.
Unitishi. Unitishi mimi, unacheki? Na si hata tu ati kwa Waswahili peke yake. Kwa kabila zote zenye ziko Kenya lazima ukitaka kusukuma point vizuri uongeze nini? Kizindikisho juu. Unacheki, utasikianga Wasapere wakisema ni aje?
Nimeona sana.
Toka nje funda, unaona? Ama upate Mkamba anakwambia ndi kwenda nini nini ki, unacheki?
Kini kenene.
Ama unapata
Zindu cia mutongoi.
ama unapata nini?
Wakatimba tumbafu.
Ama hivi pia nyinyi mnakuanga na nini, si mnaekelea nini yenyu inakuanga gani?
Wagido.
Wagido, ndio hiyo. Ndio hiyo wagido ndio inakuanga nini?
Wagido.
Wagido. Unacheki, so lazima kukuange na exclamation, kakitu kakukuonyesha Kakuku nini?
Kakitu. Kakuzindikiza. Okay.
Jo.
Loud and clear. So wewe unaona huyu jamaa hakuna ngori amedu.
Huo jango hakuna ngori amedu.
Yeah.
Huo jango ako sawa kabisa.
Yeah, okay.
Wache mambo mingi. Juu sasa rodi pia huwezi funzwa rodi ikiwa hivyo soft. Upatane na watu wa senke. Unadhani watu wa senke ni wa soft? Upatane na dere wa driving, nani, mode wa driving ni soft. Kidogo kidogo utoke huku nje upatane na watu wa senke.
Tricky.
Watu wa kuvuruge ama upatane na wase kwa rodi wa kuangi wa soft.
Kuna huyu mheshimiwa alikuwa anaongea na akachanganya majina hapa. Hebu cheki hii video.
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Uhuru. Wapi tu tamu ya
Akamwambia ameleta ngori. Anasema huyu jamaa kwani sasa mambo yake amechanganya kila kitu.
Nasikia hapo karibu hadi aseme Nuru Okanga yani. Ilikuwa itilafu.
Eh?
Lakini sasa ujango kitu ya kwanza mi naona ujango hiyo kuongea yake inakuonyesha that political class kwanza ni watu the same. Unaona?
Yeah.
Hakunanga ati kwa political class ati kuna huyu na huyu na huyu ati wa hii side, hapana. Wote ni the same. Sawa? Akuwe kwa chama gani ama gani, akuwe huku ama huku, ni same people.
Same people.
Kitu ya ndio maana unasikia wako tu na yeye kwa mind yake yeye wote ni kitu tu moja, unacheki?
Same faces at the top.
Kitu ya pili lakini Umorio ni mjanja. Umorio anacheza safe. Unacheki wanasiasa, unajua pia kuna kitu pia ngumu ni siasa. Siasa unajua shida mahali penye hufanya siasa ikuwe ngumu ni kuto predict kesho.
Okay.
Unaona? Unaweza kuona amka leo ground iko hivi, tena kesho mkiamka tena mambo imechange. Unacheki? So mjango amewataja wote ku make sure kwenye tu hii kiti itaenda yeye ako safe.
Ako safe.
Unasikia anasema
Odinga.
Rauru Odinga.
Eh.
Unacheki? So wote wako hapo. Kuna Raila ako hapo, kuna Ruto ako hapo, kuna Uhu. Yaani wote wako hapo. Unacheki?
Wala dem.
Popote penye itaenda.
So hii ni strategy.
Hiyo ni strategy.
Okay. Okay.
Hiyo ni strategy yote tu ya kumnini ya ukisikia hadi mahali bado umesikia hadi hapo hivi, umesikia kama mahali ka r hapo hivi mwisho kuja kumalizia r, si ni wa Munyoro. Ni wa Munyoro yani ameshikanisha zote wote wenye wako
Ai, Kartelo unaipush sana. Ati rr. Uhuru. Umesema rr ni Rigathi.
Kuna amesema r kama amesema r kama tano hapo sijui r, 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 nini wacheki zote ni za ku make sure ako safe in case of anything. Yeye aliwataja.
Chonga nayo.
Yeye aliwa big up.
Oh, by the good news maze, wale wamekuwa na watch the bag maze, saizi kuna edition nyingine sasa imetoka Islando, cheki hii maze.
Hapa hakuna bagi, ni gunia hii.
Moto sana.
Hii ni ama Morio, hii ni gunia hii. Hii ni mbosho.
Haya. Yaani hata maboys wanajituma aje, wewe umekataa mambo yao.
Hapana mama, hii sasa hii ni mambo gani sasa?
Usikue hivyo. Wewe unaona venye wana vibe. Wewe umecheki hiyo setup hiyo.
Hakuna kuvibe nini? Aje kwanza kushindana na magushodo sasa hizi bako hata tuache manze. Tuna
Yaani vumbi iko
man.
kwa hiyo space.
Msitushindane na magushodo. Unajua wangesema hii yao. Juu nyinyi ni mamorio in the first place.
Yeah.
Msitake yenyu ikae sasa ya nini? Ati sasa kama ile ya magushodo ati sijui ati mnashindana sijui venye mtavibe. Hapana. Heri hata mngesema sasa hii ni ya reggae. Kuna the bag ya reggae sasa yenye watu kuna memory wako huko nyuma kana zoza, unacheki?
Ah, ingeweza.
Ingeza manzi wako tu pale hivi nyuma tu ni tunjugu. Alafu unajua venye reggae yuko ngana tu dance tu polite. So msee anaamka kidogo anaienda alafu anaketi kanaendelea.
Na situpige hiyo, hiyo ni fire idea.
Tunafaa tupige hiyo walai.
Tupige hiyo.
Si mambo ya kwenda hapo ati unataka kukaa kama hao mabadi.
Ah, hiyo tushapata. Kwanza tutafutie jina.
Hii si hiyo tuite.
Yeah. Kanjing. Yaani nyuma tu unachukua wasiwana wanashikisha tu na selector anaachilia tu reggae hapo polepole.
Sasa tu uko nyuma tu kanashika. Selector anaachilia tu hapa hivi reggae hapa hivi pole pole, unacheki?
Ah, hiyo iko sawa. Tusonge nayo.
Tuzonge nayo, si ndio?
Tuwakishe hiyo.
Alafu sasa kuna gushodo analeta matools, anakuja amebeba nini hapo, analeta tunjugu anawekelea hapo tukashata nini nini.
Analeta tools hapo kidogo. Kuna rasi na mnaisa anaamuka na vibe kidogo tena nakaa.
Ana vibe kidogo hapo nini. Alafu unajua kwanza vibe ya rasta unajua ni polite.
Ni matopa retu.
Msichana kama na vibe hapo tu mdogo mdogo hapo nyuma wanagikula kidogo kidogo, watu ni zile mavichwa nini pale nyuma nini nini. Inaweza dai mbaya. Na isikose MC sasa.
Very nice. Kwanza hata naweza ta jump down.
Tunaweza ita ina Kingston.
Jom down in a Kingston.
Ai, yote venye tu itaitwa. Unacheki?
Ikuje venye itakuja.
Ikuja tu venye itakuja.
Lakini zikaeka gunia.
Isikae kaa gunia we. Na Mamorio pia tuache kushindana na magushodo man. Wacha unajua hii vita tumekuwa tunasikiza tu, oh, sijui ati maboi wanateta, oh, ati sijui girl child anaempoweriwa sana kuliko boy child.
Yeah.
Hakuna kitu kama wewe, wacha wanini, si tupigane vita yetu kivye. Tusitaki ati kuweka ati pia ati kwa meza moja ati mademu akibebwa hapa ati hadi sisi tunataka kubebwa.
Okay.
Hapana. Si tufanye tu pia sisi mambo yetu.
Tufanye mambo yetu. Speaking of wase wa Jom Down, kuna rasta fulani ameingia hapa Maasai Mara. Hebu cheki videsa.
Rastafari Selassie. No. Hey, Selassie. Kadamawi. Rastafari. Go.
No, Kali, come inside.
Go. Rastafari Kadamawi Selassie. Go. No video, you don't make video. Right?
I thought he was catch you.
No. Not video.
Huh?
No video, video.
Kali, I'm a little bit afraid now.
No problem. Yeah, go. Hey, Selassie.
No! They're running away! Still one
Make life. Photo. Go. Hey. Hey.
Oh.
The Lion of Judah. Rastafari. Selassie. Haile Selassie.
Crazy. Oh.
Look, look, Husky. Why did he try? Why he scary? Because he don't expect I go down, you know?
Yeah.
Not because he want to catch me. If you want to catch me, you will not run here. But, huh? Show me the lion. Where is the lion? Go, zoom. Look here. Rastafari. Selassie. He's a poor or something, you know? See the lion, eh?
Yeah?
Huh? No problem.
Unafikiri huyu msee alijaribu kufanya nini? Bangi ni mbaya.
Si bangi ni kukua conscious. Ni consciousness.
Yai. Consciousness inanipeleka kwa simba.
Hauna, si ndio?
Yai.
Kwa nini iron like a lion in Zion.
Wache, hakuna lion, hakuna kitu kama lion like a lion.
Kwa mrasta kwanza hizi ona simba alafu ati akose kwanza hata kuigotea, na unajua venye simba na urastas venye zinakuanga vitu mbili zenye zinapelekana hivi hapa kwa hapa. Unacheki?
Unasikia very soon huyu akiendelea na tabia, knock knock knocking on heaven's door.
Atakuwa
This is what's called knocking on heaven's door. That's what he's doing.
yeah, you know. Lakini unasikia anajitambua. Unajua kwa nini anajitambua first of all? So unasikia ana shida akitaja Haile Selassie nini nini. Wacha nikwambie.
Ah.
Hawaogopai kwa sababu wanatembea na Jah kila mahali penye ana, eh?
If Jah is standing by my side, then why should I be afraid?
Kila mahali. Wacha kwanza nikwambie kitu moja, wacha nikwambie. Warasta kuna siri moja wanajua, na hii nitapeleka watu na rada leo. Warasta kuna siri wanajua.
Gani?
Jah. Unacheki?
Oh.
Na that's why ukiangalia hata ngoma zao zi hit sana kwa sababu haikosangi jina Jah. Kwa hakuna ngoma yao inanga jina Jah. That's why ikiingia tu hivi studio hata ina video. Kwanza warasta hata watoangi video ya ngoma.
Ni juu hawana budget. It has nothing to do with kwani unataka
Ah, si budget, ngoma zao zinakula. Uonangi video za ngoma ziwe kangwa ati zile wakiwa concert na nini haziingiani, ati wanawekwa sijui ati wakiwa mahali concert zinashikanishwa na audio.
yeah, because kuna mtu tu anaekanga videsa pale, so hata they are not even monetizing it.
Hata wewe na si wanaenda mashow nini nini, lakini mimi nakwambia Jah.
Majukumu ni mingi.
Unacheki? Sasa unacheki kama tunataka vizuri, kama tunataka kupeleka music yetu international hapa Kenya. Isikosange Jah.
Aha.
Kwanza ni hiyo nini hiyo Maijaber kwa nini hitingi? Hiyo Maijaber ya nani?
Kwa nini?
Si iko na ja, Jaber, ja. Kuna ja. Yaani unaona ukiweka ja Ukiweka ja kwa ngoma tu, bora tu pahali pakuwe na ja. Hiyo ngoma lazima itaenda.
No wonder ngoma za Wanaija zina hit.
Ndio hizo sasa unasikia ngoma za Wanaija. Naija boy dema. Yaani akisema tu Naija. Sasa ngaruka kwa sababu kutaja jina Naija hapo ndani unasikia ja. Unacheki?
Okay.
Hiyo hapo ndio siri iko. Hata watizedi watu wa bongo bongo si wametusaidia ndio wao wanatuosha kwa mziki. Usikiange utakosa kajamani hapo ja, jamani nani nini ja. Ja lazima ikue pale, inakuanga muhimu sana.
Huyu ja Rastafari akiendelea hivi utasikia tu out of the frying pan. But hapa si nimeona hata watu wanasema masimba zimeondokea mifupa.
Haya pia hapo nao Simba unajua pia kazi ingekuwa ni mafisi zingemchangamkia, zingefurahi mbaya.
Walai tena.
Lakini sasa Simba, ai Simba ni big cat, Simba ikulangi nini, Simba mifupa kidogo haitambui.
Nimesikia Simba na mifupa kidogo. Aendelee tu na hiyo mchezo yake hapo tu hivyo atashangaa. Alafu pia Simba pia zimesikia harufu ya bangi.
Ai zimesikia harufu ya kikoro, zinaogopa, zina nini pia zinatupanga rada, zimesikia kikoro zikajua.
Zimesikia hivi zikasema we huyu jamaa siende kama ziko na njaa. Tunafikiria ati Haile Selassie, you talk, what's wrong with Rastaman?
Lakini pia saa zingine warasta kuna mahali, warasta unajua ni wenzangu, lakini pia lazima saa zingine pia lazima tuambiane ukweli.
What na go on? It's a network problem.
Warasta kuna mahali saa zingine pia wauenda sana. Unacheki? Wanaingia kwa hiyo urasta sana, wanaanza kubelieve na vitu zenye sasa hadi vitu haziko.
True. Vitu haziko.
Kama sasa hivi unacheki sasa hivi niko na mori wangu mrasta hapa Mbobo Shanti.
Yeah. Yeah.
Wewe unasikia zake ziushika na tuonyeshaje? Unajua sasa amesoma hizo mambo za kina Marcus Garvey, anasoma hizo mambo za urasta zote nini nini, amesoma mambo sijui za kina Bob Marley nini. Sana niambianga unasikia zake ziushikanga na nishinda akinionyeshangaje? Ati siku moja anajua hata kama si kwa hii generation, hata kama ni in the future generation, Mungu atawaokoa kutoka kwa mental slavery na siku moja warudi Afrika. Sana muuliza Morios, tuko Kenya. Unacheki sasa mnarudi ati we must go back. Na tukikutana naye kila saa ati Kartelo, we must go back to the motherland.
Going back to the motherland.
Sasa sisi tuko huku man.
Si tuko. Watarudi wapi? Si kwanza wanataka kwenda huko.
Watarudi. Sisi tunataka kwenda huko man. Anaambia sijui Addis Ababa sijui nini. Saa zingine pia tucheze chini warasi.
Yeah. Mambo ni mingi. The same way we have a lot of counterfeit products around. Hebu cheki hii mazee, mayai zimekuwa fake mingi, cheki hii.
Sio kila yai ambalo linauzwa sokoni basi linatoka kwa kuku, mengine yanatoka viwandani. Na hii ni process simple tu ya kutengeneza mayai ya viwandani. Wanatengeneza, kuna kemikali ambazo zinachanganywa pamoja, zinatengeneza kiini cha yai pamoja na yale majimaji ya yai. Then kiini cha yai kinaingizwa katika yale majimaji ambayo baada ya muda fulani yanaanza kuwa kama magumu, ila ndani ni malaini. Baada ya hapo inapitishwa katika hii process ambayo inaweza ikatengeneza lile sheli la nje au lile gamba. Hivi ndo mayai ya viwandani jinsi yanavyotengenezwa, na ukikaanga unaweza usigundue, ila ladha kidogo inakuwa tofauti na mayai ya kawaida ya kuku.
Man,
Ai, kila sasa hivi vitu zimekuwa
tunavaa vitu imbo mingi, tunakula vitu imbo, tunaishi kwa manyumba imbo.
vitu imbo tunakula. Yani vitu vingi sasa hii ni mbwakni tu.
Hata odemia.
Ai.
Mambo ni mingi.
Hivyo ndio kuko, si ati nini.
Yep.
Sasa lakini unajua nini? Tulikuwa goja. Nini tulikuwa
Tulikuwa tunaongea ile story ya ile kahawa inauzwanga na Burundi.
Oh. Ai, sasa hivi tu ni counterfeit mtaani. Sasa hivi most of the things yani sisi tuna survive on counterfeit. Kila kitu si makiroma nini huku, si maji, unaenda kukata maji unasikia oh.
By the way, tei siku hizi by the way kadhaa ni fake.
Si ndio hiyo.
Unashangaa mbona hii kitu haishiki?
Ati haishiki.
Kumbe unakunywa maji.
Counterfeit sasa ndio una nini? Si counterfeit sasa.
No, kuna chang'aa.
Sasa ndio hiyo sasa.
Kuna chang'aa original, kuna chang'aa counterfeit. Chang'aa counterfeit na kubeba vizuri mpaka unakuwa kipofu.
Kuna mpaka unakuwa kipofu hadi.
But hizi zingine za machupa hizi hazishikangi.
Hizo anaku, hizo sijui ni nini hapo. Sasa hivi vitu ni mbwakni. Hata makondiekta nini unasikia unapatana na makondiekta mbwakni.
Kartelo.
Wala hakuna vitu huko yani vitu
Sakondiek chambuak ni nadu?
si sasa hiyo si ai, nini, ai, mission haikui nini? Haikui accomplished tu yani unacheki.
No.
Sasa unacheki nini? Vitu mob hapa hivi mtaani pia, lakini unafaa ujiulize zinatoka wapi. Unacheki? Tunafaa tukue keen sana na kwenye vitu zinatoka. Tunafaa tukae hivi chini tuulize, Maburundi hii kahawa yao manze venye ni tamu hivi inatoka wapi hii kahawa man? Kahawa ni tamu. Hizo ma KDF ziopikiwa wapi? Hizi ma KDF ni tamu sana.
Wa Burundi wamefikiwa.
Ai, hizo kahawa manze na ma KDF wewe.
Bro, hizo kahawa huwa zina slap.
Kwanza ushaipata nazo magizani.
Hizi zinauzwa kwa hizi makikombe. Hey, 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 hey.
Kwanza sijui ma 11 PM huko usiku nini nini na hiyo ndoo yake hivi alafu na thermos tatu hivi.
Na hiyo ndoo yake na thermos tatu. Tiwe, leta vile tuko weka. Alafu ni moto.
Alafu ni moto, alafu bado ni money saving.
Ai, ai.
Juu unasikia mmepiganisha hivi alafu unasikia budget kama unasikia mmekula wanchwani.
Alafu ni tamu. Walai.
Na sasa mmechafua KDF mbili mbili.
Pia kila msee KDF mbili mbili na kahawa mbili mbili. Mbia pesa ngapi? 80. Bila, eh?
Unashindwa ai.
Tuma unaona ni kurunzinza bila, eh? Tuma kwa ni kurunzinza sugurugudu.
Nguru jo manze hizo vitu zingine tunafaa tujue zinatoka wapi. Na manjugu zao sasa.
By the ay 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 ay
Na manjoti unasikia hivi ai ai hizo kime.
ay. Kwani mnashangaa nimekuwa napata wapi watoi?
Ai ni hizo manini?
Sinis hizo njugu.
Unajua kwa packet huko kamejaa, unajua kwa packet yuko imejaa hivi.
Hiyo paka tu imekaa hivi.
Unajua hizi packet za Wakenya ziko hiyo packet.
Kama mjaluo amevaa suti ana ratio.
Unaona unapata nanga na hizi za Kenya kuna venye tu unapatanga ziko tu ndani ziko hii design.
Wanaekanga nikawa nataka kuweka njugu iko tu.
Lakini manze za Burundi manze kamejaa.
Kama stunya.
Sasa tunafaa tujue hizi vitu manze wanatoanga wapi.
By the hizo njugu za Waburundi na hizo kahawa zao na KDF zao, we need to research.
Tunafaa tu research juu manze hiyo deal haiwezi kuwa na deal.
Yes. Yeah, when the deal is too good, that kahawa is too nice.
Manze.
Ina? Wanapika na acid. Spoken like one of them. Yeah.
Wanaweza kuwa
So wanapika na acid. Tumeona kunywa acid. Kwani acid ni tamu?
Asi labda wamepata nini? Labda kuna kwa labda kuna siri tu wanajua, labda kuna kasi hivi.
Hizo bro, nimejaribu kupika hiyo kahawa kwa hao.
Hawezi hata uiweke hapo kwa sababu usipige raundi nayo ati urudi bado haitakuwa tu venye ilikuwa. Unacheki
Walai, unajua hiyo kitu ni kazi ile chipo za Sanford. Bro, chipo za Sanford zo slap.
Hata hizo chipo pia tunafaa tujue zinatoka wapi manze, ziu slap mbaya sana.
Bro, ukionja chipo ya Sanford you guy.
Jo unasikia sasa hizo
Sanford, Tennessee, Nevada, Altona, nini hizo zote.
Hizo zote zinakuanga na nini?
Bro, chipo zao mwa. But ukibeba uende kule kwa keja.
Ah, hizo chipo na hizo chipo zinakuanga Alafu sasa shida niliona, alafu nikawa ndani hadi na hiyo tomato yao.
I testing the same.
Unajua si unabengi njiva alafu ndo unauzwa ka tomato fulani hapo hivi hapo mbele. Sasa hiyo tomato yao unataka useme ati niko na tomato kejani wacha nitoke hii yao. Walai ni hivyo ushaharibu.
Ya, kuna.
Utaenda hivi ujaribu kula usikie hakuna, hazionji venye zinafaa kuwa zikionja.
Ushaharibu. Hiyo chipo inabambanga ukichukua pale kwa counter, ukaifungua kwa hiyo nini na kale katomato hapo kando na chumvi.
Bas nao kachumvi hapo, uipigie tu hapo hapo.
Bro.
Ah, vitu lakini watu kuna watu wanakuwa na deals poa poa hadi unaweza shindwa rada ni gani.
Yeah. Yeah. Ah, hiyo nayo inaweza. Kulikuwa na chipo zingine by the way zilikuwa zinauzwa pale Sanford. Ile ilikuwa inapikwa na mafuta ya transformer. Ilikuwa tarba.
Basi unaona sasa hiyo unaona hizo mafuta ya transformers unasikia hapo kuna lazima tu kuwe na kakitu.
Ilikuwa tarba alafu ilikuwa inajaa hivi chipo pale Odeon.
Ai zilikuwa na pale mlikuwa mnakula hadi za zingine mnapata pamejaa hadi mmesimama.
Imejaa, mlikuwa mnasimama tu.
Ah, mimi nakwambia lazima tuchunguze hizi vitu pia zinatoka wapi.
Lazima tu research.
Na pia kuna hizi unacheki pia hizo ma mtaani fried chicken.
Ndio hizo.
Man.
We pale kwa ghetto unaona tu mguu ya kuku, shingo, kichwa na ujui mwili iko wapi.
Alafu unaenda kubai. Unaambiwa ati ni unaenda unaambiwa ni 30. Na sasa hiyo iko fried ni kaa ile KFC sasa imedipiwa kwa unga nini nini imefurahiwa. Hizo manze sasa.
Kaini rada mnakula mabongu.
Sasa zile watu wanafaa wakae rada man.
Mnakula mabongau, inaitwa bongau.
Inaitwa mabonga huko.
Haya. Kuna record imebrekiwa hapa ya kunyamba.
Oludhi ako na rekodi ya kunyamba ya 30 seconds. Cheki huyu jamaa. Seti mguu fiti. Eh? Hey! Unacheki, unasikia? Sekunde ngapi hizo? Tusonge tu. Eh? Hey! Rada. Hey, buda jo. Kanasonga. Na kwani inatoka kama ile sauti ya nini ya hizi. Tirr. Buda zako mimi inakuwa mbaya, sikia sikia. Ehe. Alafu ujue hii ni do. Kukuwa na hii rekodi ya kushuta ni do. Cheki bado masaa zinasonga.
Yaani Kwani sasa kunyamba ni sport, imekuwa sport?
Mimi sikujua, mimi nilijuanga it was a way to punish your brother.
Zili ni
To punish your siblings. Rrrr, unafungia kwa blanketi.
ama ulikuwa unajua ingine hapo ya una time hivi kibro hivi amesimama hivi mahali, alafu unakuja unamshika hivi kichwa, alafu ulikuwa unajua hiyo pako kibro umemtime hivi, unamtime, alafu unakuja kama umemshika kichwa hapo kama umezed. Unacheki hizo manze sahi kuwa sport sahi na recognize na World Guinness Book of Record.
Yeah. Na Guinness. Yeah.
Hebu sasa imagine ati uko na certificate kejani ati ya Guinness Book of Record yako.
Ya watoto wanakuuliza, "Dad, what is that medal for?" Unaambia, "Yeah, I nyambad in the States and
In the stage yo for 30 seconds. Ilikuwa 30 seconds ama ni
yeah, 30 seconds." Hao pia anatupima.
30 seconds.
I'm like, 30 seconds.
Lakini 30 hiyo ni record kidogo. Mimi nimeona watu wanapiga ai boarding school, mimi nilikuwa naona mtu anaachilia hivi.
Yeah, my point exactly. Ai.
Yaani hata
Dom yote mosquitoes ina die.
imagine hiyo mzee ameanza kutoa hiyo, ameanza kutoa nini? Ameanza sasa kuitoa. Unajua kuna kwa na Pius na Peter.
Yeah.
Ameanza sasa imeanza kuraruka hadi watu wanatoka daro. Sawa, ilikuwa tu masaa ya preps, akaeka daro kwa confusion. Na bado asimami, bado inaendelea tu kutoka, bado hii sauti.
Na pia kuna silencer.
Na pia kuna silencer. So msee hiyo 30 second barrier watu wanaweza ivunja.
Yeah, hiyo ni joke.
Guinness Book of Record, tafadhali improve communication yenyu.
That is a joke. Yeah.
Kwanga mnaambianga watu hizi record zinavunjwa when na where.
Yes. Yeah.
Si mkuja hivi mnakuja kutuambia ati sijui ati kuna msee ati amekula chapo 30 ati yeye ndio ameshikilia rekodi.
Bana. Amekutana padi nyinyi. Sikia. Let's have a gazette notice of these records that people are breaking.
Yes.
We just wake up in the morning, oh, sijui someone breaks, sets a record. What's wrong with you?
Ati amepika for 16 hours.
Yeah.
Sasa mkisema hivi na mseme ndio hii iko.
Yeah.
Eh?
Kama watu wana break ma record basi mlete mupatie nani Rosina records. The longest silence after relationship. Kwa 12 years.
Ilikuwa 12 years.
Amenyamaza 12 years na mambo kwa roho. Hiyo si ame break record.
Hiyo ame break record. Hiyo ni sisi wote hata si ni wavunjaji record.
Yeah, 12 years akafunguka yeye. Watu wako like, Eh?
Wewe kama umevunja record ngapi? We ni record ngapi sasa hii personal records zenye umevunja?
Sasa record gani tena? Mimi tena niko kwa ingori tena.
Asi nasema tu marekod hapa pale. Ukosi record zenye wewe tukitafuta umevunja, ukosi records mbili tatu zenye umevunja. Unacheki? Kila kama hizi ndio kama kila mtu ati anahesabu ati kuna
Yeah. Kama tunavunja record na vitu ufala hivi.
Kama watu wanavunja vitu na vitu za ufala hivi.
Yeah.
Hadi mimi siwezi kosa tu record tuwili tutatu hivi nini, siwezi kuwa na nini.
Yes. Hebu acha hata ni Google most weird Guinness World Records. Most weird Guinness inaandikwaje? Walevi. Ati some of the weirdest Guinness records include the farthest eyeball pop, the longest fingernails. Wamekutana na Kemeu. The most paper straws in a beard, the fastest time to ignite five targets by squirting milk from the eye.
Eh?
Eh?
Wanasema ati kufanya nini?
Venye umesikia tu hivyo.
Eh.
Eh. Ni hivyo tu umeisikia. Squirting milk from the eye. Yaani ana macho yake na squirt maziwa.
Aya.
Eh.
Kai.
Walai tena.
Hizi ni marekodi.
Ai.
Basi hakuna basi kitu. Basi kila mtu anaweza amka aseme kuna rekodi anaweza break tu.
Eh, sikia ati most rice grains eaten in 1 minute using chopsticks.
Eh. Ai, si mimi kama mkoro wangu anaweza shinda mkoro wangu kasa hisi kuseme kama mtu mwenye amepika githeri siku mingi consecutively.
Ai.
Ai, mkoro wangu sika hiyo anaweza enda na aivunje rekodi hapo hivi one time. Yaani hakuwezi kosa kila mtu tu rekodi yenye anaweza enda huko hivi tu apige.
Eh. Maze hizi marecords hawa se. Ah.
Hakuna mtu anaweza enda huko hivi akose nini.
The longest time balancing on one foot in high heels.
Ah, hizi ni
So alisimama for 1 hour 3 minutes and 5 seconds.
kusimama hivi. Na zinakuwa na kichele hizo ama ni ujinga tu ati mtu ana break tu anakaa hivyo.
Eh, na high heels. Hata siko sure. Kama zingekuwa na doa Kikuyu angekuwa amejazi wai.
Ah. Ah, mazee rekodi zingekuwa zinavunjwa.
Mani rekodi mpya yani Guinness oh.
Zingekuwa tu mtu anakaa hivi chini kazi yake tu ni kuvunjanga marekodi.
Eh. Walai kama hujaona Kikuyu kwa Guinness ni kama kichele huko si poa sana.
Nikaa huko hivi hakuna kichele. Juu kuna rekodi pia huko mingi za ujinga ujinga. Niliona ati sijui ati mtu sijui ati mwenye amekula hoteli mingi sana sijui in 24 hours.
Yeah. Ah.
Sijui ati anaenda from one restaurant to the other sijui.
In fact huyu jamaa inafaa ingie kwa hiyo Guinness. Hebu check out huyu jamaa.
Ah.
Bwana, huyu msee amepika monkey.
Ai ai ya manzi sasa ai.
Huyu inafaa ingie kwa Guinness World Book of Records of the most weirdest human being.
Da huyu naye amekaa sana.
Hiyo ni kama kukula mtu. Yaani hata uoni venye inakaa, imekaa hivi, yani inakaa kama mtoto.
Nika
Ai.
ai manzi ah.
Hawa ni so disgusting. Na nako tu hapo.
Unajua pia kitu moja ushai notice, si hatukulangi binadamu, hatukulangi animals ziko na intelligence ya juu.
Yeah. Kama
Juu kitu iko na intelligence ya juu unasikia ni kama ni morio.
unakula paka, unakula nini?
Paka nini wagido nini inakuanga tu ni unasikianga ni kaa ni morio, unacheki, unaona ni mtu mwenye mnaweza tengeneza hadi umorio, ni mtu mwenye unaweza weka hadi kama pet. Ah, hizo ni nini sana, lakini inakuanga hivyo. Hata mtaani kuna mamorio waezi ondokea anything yote yenye itakaa mtu wanakula. Yaani kiroma tu yenye yote yenye inaweza kaa mtu anaweza kula.
Be specific.
Tunasema
Kuna word zingine uruhusiruhusi tu hapa. Hapa ni zabe.
oh, nimesema kuondokea na kunini, kuna watu hawezi ondokea hii nini na
Yeah, so don't just say things anyhow. Be very specific.
Kuna mamorio.
Yeah, what the hell? Aya. So first of all, kuna kizungu iko pale Tanzania ni moto. Check out this video.
Do you believe in monogamy?
Yeah, my name is Macho Bin Laden. I'm from East Africa, Tanzania. My age is 30, 27. So I didn't pop my balloon because
Answer her question. She said, do
questions. I question. She said she didn't work.
Do you believe in monogamy?
You didn't believe in the magma. Okay, so I can say I'm Muslim, and the way you dress to me, right? It looks good, but for my family, they can't let you dress like that. You know what I'm saying? But the reason why I didn't pop my balloon because I already like what you're saying, the way you was talking, and then the way you just come in, the way you dressing, because my favorite color is red. You know what I'm saying?
I'm gonna do one thing.
And then yeah, okay,
So define what you're saying.
So monogamy means, do you believe in having one partner, like for the rest of your life?
one partner for the rest of your life.
That's what Yeah, that's what she said.
Oh, that's okay. So you won't have me for the rest of your life, right? Don't you?
I don't know about all that yet.
Huh?
I don't know about all that yet. You just said you're Muslim, so I know in that religion they can have multiple wives, so it's already showing red flags.
Yeah. Okay. Okay. That means like you yeah, let me ask you one question. Can I ask you one question, please?
Just answer the question, but we got the answer.
Okay,
So do you believe in it? You believe in monogamy? Do you believe in it?
Monogamy,
Sasa huyu jamani kako Mayolo na ameenda dating show na kizungu zake.
Sasa anakimbilia kudate kwanza, si angesoma kizungu kwanza hata before
Yeah, priorities.
priorities kwanza angefika Mayolo.
Love is important than language.
Yaani yeye amesema kwanza hata take time kwanza hata kujua language kwanza. Kwanza unasikia kwanza huyu Morio nikaa kwanza alisoma accent before language yenyewe. Nikaa kwanza alisema kizungu itakuja baadaye. Kwanza nisome accent. You say what?
Yep.
Na nikaa ni studio ya Diamond. Unakumbuka Diamond ama usikii similarities na nini?
We are family.
Unakumbuka Diamond ile siku akiwa kwa hizo street za New York?
Nimeona hata luku. Na gambut. Sewa?
Say what? Ai.
Monogamy.
Monogamy.
Maganama? Mogonamene.
Ai, lakini pia ngori sana.
Defend the motion between love and language. Which one is important?
Lakini unajua watu wanafaa wakubali.
Sema
Unajua pia ni sisi tuko na ujinga juu. Si tuongee tu lugha yetu tu alafu hao watajua. Si wa French, si France wanaongeanga Kifrench.
no, wale anga understand.
Ushaisikia France wakinini? France ushaisikia wakisema ati nini, ati wanang'ang'ana kuongea kizungu. Si anaongea tu president wao ina translate ama mwenye anaongea aongee.
By the way.
Wa Russia the same way, wa Chinese the same way.
Yep.
Hawa watu wote. Kizungu tuachie tu wazungu na wajaka.
Mwenye hata sikia asikie.
Hiyo tu after hapo sasa wewe.
Repeat tena kizungu.
Kizungu tuachie walami na wajaka.
Of course, but now is linguistically speaking, the information that the young man over here is dispensing.
Unajua mjaka anaweza enda Mayolo aongee kizungu hadi mlami mwenyewe ahani.
True. Si anaweza hauenda.
Okay, sisi huenda.
Saka kwa ni mchaka kwa hip hop the balloon. Ai sio
Kwani mkumbuki Obama? Ama mlikuwa mnafikiria Obama alikuwa mkale?
Obama alikuwa nini?
Yes we can. Mjango. Siaya bro. Siaya kababa. Tumachoma Siaya kababa. Of course.
Big up lakini si hapo Barack Obama.
Big up on yourself. Bana, Natasha amefanya kitu mbaya. Hebu check out this video, man.
Acha nikwambie ukweli. Natasha, umeniwacha, lakini pia kwambie ukweli. Mimi nimeng'ang'ana na wewe since day one. Natasha, lakini vile umeamua kunifanyia. Yes, uliamua kumove on kwa sababu sikuwa na tenje, siku text, sija communicate with you with more than past one month. Lakini Natasha, vile umeamua kunifanyia, Natasha, mimi nime appreciate. Natasha, mimi nilikuwa nakupenda, lakini vile umeamua kunifanyia Natasha, ni sawa Natasha, haina mambo. Mimi nakupenda bado, lakini vile umeamua kunifanyia ni sawa Natasha. Sahi ni sawa, sahi sina other option. I don't have any other option. Ni sawa Natasha, I loved you, but you decided to love someone else. Thank you, Natasha. Natasha, it's okay. I loved you, but someone else loved you more. Ni sawa Natasha. Natasha, mimi nilikuwa nakutambua, lakini vile umenionyesha ni sawa Natasha. Uliamua kuni replace because siku text wiki mzima, na that's the reason, unajua the reason why sikuwa na simu. Unajua ile scandal nilipata kwa sababu sikuwa na simu, but ni sawa Natasha, it's okay. I appreciate you, Natasha. I will always love you. I love you forever and ever and more. Sahi yes, naongea ukweli juu niko drunk. I'm drunk by the way, but it's fine Natasha. I loved you, but someone loved you more. It's fine Natasha. Have a good relationship. Goodbye. And let me say that I'm so stupid. Thank you.
Wacha iwe funzo. Wacha iwe funzo kwake na wengine wenye tabia kama zake.
Kwa nani?
Ah, eh?
Nani?
Siku ya Morio. Natasha kazi fisa. Juu wacha nikwambie, unajua kwa nini?
Kartelo.
Sasa ndio maana hapo hivi ndio boys wa utengenezwa wanakuwa men. Unacheki? Sasa yeye angeshinda hapo, angefanya kitu kama hiyo, huyu boy ange graduate. Huyu yako ku graduate saa hii. Juu kitu ya kwanza huyu Morio ameunguza. Sawa? Huyu Morio first of all ameunguza. Ukiwa Morio hufai kuonyesha ati dem ati amekuvunja roho, ati kuna venye ati amekuumiza.
Okay.
Asione direct. Sawa? Jikaushe mbele yake, ukiingia choche lia. Ukiingia kejani lia hadi toa mababa balloon. Lia manze. Tumia serviette. Kaa hapo hivi manze lia. Ukiwa tu one man, lakini asijue ati wewe alikuvunja roho.
Never let her know.
Ah, hapo sasa ameshaharibu sana Natasha saa hii sasa hakuna saa hii yani sasa yani sijui ana celebrate.
Walai amewin, ana celebrate.
Unacheki? Na pia unaweza fanya hadi manze in future bado hadi afanye watu wengine mbaya juu ataona hai kani hivi manze hai kweni iko nini?
Come to think of it, by the way.
Eh. Hapa hivi sasa huyu Morio sasa akuje sasa aingie daro. Tunafanyanga nini? Tunafanyanga hizo manini za boys to men on Thursdays kuanzia saa 9 hapo Kayole Junction. Unaweza come tu we ni hit kwa DM man to come to bonge. Juu hapo hivi na umeunguza pia. Hapo nao kwanza pia umeunguza kwanza sana man.
But Natasha amemfanya mbaya.
Eh?
I still love you.
Hapana, Natasha amemfanya. Si mbaya watu wanafanywa, si wanaume wanafaa tu kufanywa mbaya. Si mwanaume hufai kwenda siku mbili tatu kama hujafanywa mbaya. Lazima tu kuange hivyo tu, hiyo ni maisha yako yani unafaa kuanga una face tu mambo ngumu, lakini na wewe unacheza chini tu na imeza samani. Si kuja kulialia man.
But Unajua kama hujai kuwa heartbroken unaweza chekelea huyo boys.
Eh, hapana. Azi ni sawa tu, tunaelewa, lakini sasa pia alilie tu, atafute tu mahali tu safe.
Yeah.
Unacheki? Eh. Tafute tu mahali safe yenye anaweza nini?
Noma.
Anaweza lilia.
Anywho, check out Zabe mtaani tuone Dapaman alikuwa amefika mtaa gani, aka big up watu wa gani wale wanacheki Zabe.
What's up my good people, Dapaman here from Obinna TV studio, host Zabe Mtaani. Leo nimevisit mbogi yetu ya Zabe hapa hivi DUA.
You
Wazi wazi wazi. So before niendelee ama before tuendelee, if you haven't subscribed to Zabe, Obinna TV Extra, The Obinnas, Obinna Pop the Balloon, na pia kuna show ingine mpya pia inaitwa Obinna Sports Mtaani. Manzee, so subscribe, turn on the notification bell so that new episode ikiland hivi unakuwa wa kwanza kuenjoy. So wacha tusikie wase wetu wa hapa hivi DON nao wanasema vipi. Obinna eh!
Eh!
Obinna!
Ah!
Ah, ndio hiyo sasa.
Obinna TV.
TV!
Obinna Tialala.
Tialala!
Obinna oye.
Oye!
Oga the top.
Oga the top!
Yo. Tuko karibuni sana hapa hivi ni UON. Sisi ni comrades wa UON. The UON. Ama ni aje?
Hivyo.
Ndio.
Hivyo.
So hapa hivi Obinna tunakushukuru sana. Oga the top tunakushukuru sana kwa sababu you are the one and only celebrity who has reached out to us. Umekuja ujulie uone venye comrades are doing, are faring. You see? Ama ni aje?
Ndivyo.
Tunakushukuru sana Obinna. Secondly, tungependa kusema kwamba sisi kama watu wa UON tungependa kukuona in person. Tunashukuru umemtuma Depaman hapa aje akuwakilishe, lakini sisi tungependa kukuona wewe binafsi.
Akuje, kuja. Kuja.
Obinna eh?
Kuja.
Obinna eh?
Eh?
Obinna.
Ah.
Oga the top eh?
Eh?
Oga the top.
Ah.
Juu juu, si ndio?
Ndio.
So sisi kama comrades, first of all, tuko na mambo mengi sana na vitu vingi ambavyo tungependa kukwambia. Ya kwanza ni kwamba sisi kama watu wa the comrades tuko na talanta hapa hivi UON. Ama ni aje?
Ndivyo.
UON has got young and vibrant talents. Lakini tunanyimwa stage. Hatuna stage. Hatuna voice. Tungependa kupewa platform. Ama ni aje?
Ndivyo.
Tungependa kupewa platform. Kama mimi unavyoniona hapa hivi, mimi ni msanii.
Msanii wetu.
Na nimewahi kweli?
Hapana.
Nimewahi sikika kweli?
Hapana.
All right, having said that one, just before I give you the international news, wacha sini drop your video of the week. Kama ni aje, check out this. Alrighty. Now, there's another story here that nilikuwa nimesahau kuchapia. Kuna dem amepika bana, alafu Mori hajatokelezea. Kwanza alikuwa amepika maspaghetti. Check out this video.
Ona kazi ulinifanyisha haki, nikapika spaghetti. Kwanza ni ile sufuria kubwa. Hizi spaghetti zote zinaenda wapi? Aya, nikapika mboga. Nikapika stew. Alafu nakosa kukuja. Kichwa hii ukafanya hadi nikaosha vyombo. Ona venye nimeosha sink ni safi. Vitu sifanyangi.
Maze, dem amekuwa disappointed.
Ah, sasa anateta nini sasa? Ana disappointiwa nini?
But huo boy angeenda aje bwana?
Huh?
Unaitiwa nini bwana uendi?
Maboy, yes, unajua maboy nao pia inakuanga hizi haraka. Sasa hata sijui ni aje kumehappen, huyo Mori alifail kushow up. Tunafaa tusikize pia kwanza side yake ya story manze, tujue ni kwa nini.
So tutafute huo boys.
Manze tujue ni kwa nini alishindwa kutokea juu pia tunajuanga sisi nayo kuondokea pia ngumu, unacheki?
Yeah.
Lakini pia udem pia asitete hivyo sana. Hiyo kiroma iko wazi kucomplain hivyo sana. Sasa spaghetti na spaghetti. Ingekuwa sasa amepanga ati anaita inaitangwaje, ame grill kuku, ame sijui kuna kitu aliweka hadi kwa fridge sijui.
Kukuchoma.
Unacheki ile kupika yenye imespend ka 5 hours. Unajua hiyo maupishi.
Yeah.
Sijui kuna kitu ilimarinate weke kwa fridge sijui nini zikachomwa pale, sijui akapikiwa sijui ugali sijui nini nini.
Yeah.
Hiyo angeteta, lakini sasa spaghetti dengu anateta anasema nini sasa? Eh? Kuna hata sasa hiyo ni kiroma gani? Alafu unasikia hii spaghetti ndio alikuwa anataka Mori aende
Walai.
nayo squad.
Round 8.
Round 8 na spaghetti. Ungemtumia ka video hivi umuonyeshe manze nishakupanga. Unajua boy pia ni venye hizi kuambia direct, lakini anajua.
Angeepa, angetumia kitu ya maana angeepa.
Anajua mimi naweza kuja hapo.
Yeah.
Niende zangu 8 ndio, lakini kesho nishinde kuraukia we.
Wera juu ya venye manze usiku imekuwa mrefu.
So ama gushori wanatutumia vibaya.
Wanatutumia vibaya, wache kututumia vibaya by the way.
Ndio hiyo.
Watu tusitumie, si hatutaki kutumiwa vibaya hivyo man.
Yeah.
Mpange.
You are complaining about something worth it.
Complain. Sisi kwanza sisi tumezoea hizi mambo. Si tuulize sisi wenyewe ushaionanga tuki complain.
Yeah. Na kwanza ndio asikie venye si usikia mkula fair. Sasa tumeosha mpaka nyumba.
Pia inakulwa right, left and center. Mtu anajituma alafu msee anakosa kula. Kwanza unajua maboy wewe hujitumaje wewe?
Bana, msana anapika mpaka chapo.
Msee anapika chapo Morio. Morio anajitolea, imagine
Anaosha nyumba, anaoga.
anakisha jiko.
Ana change boxer.
Anaoga, ana change boxer, sawa? Unapata ameomba hadi maskan.
Walai.
Amechange hadi lock, ameenda hadi akabonga na msi, amemsikizia 3 days. Bro, huyo dem anakaa msato, niachie tu sato. Anamuomba man. Sawa?
Alafu wewe uko hapo.
Uko hapo hivi alafu una nao kwanza kwao yuko anga rahisi sana kututoka. Yuko anga tu zile za mama amesema ati nisitoke saa hii.
Yeah. Kwani mna kati watu na mamzao?
Saa hizo hapana, si ndio, kwani si wako na mama, kwani hawana mama?
Kartelo. Ah. You know I don't mean that. You know exactly what I mean. Nimeona che umefanya hapo. Wacheni watu wanaishi kwao bwana.
Sasa unapata ati sijui mtu anasema
Wacha watu wanaishi kwao. Kartelo, tafuta mtu anaishi kwake. Asipokuja unakuja.
walai na si unipange man.
Asipokuja unakuja.
Wewe kwanza niliona hata juzi ulikuwa na nini huko ile pande ya Pop the Balloon, hata huwezi nipeleka na rada.
Oh. Wale wa mother. Oh, by the way, kama huku umecheki, hebu check out how mother pop the balloon.
Niachilie, I'm not comfortable.
But wewe ndio ulikuwa unanishika sana.
Hapana, hata kuhaga na haga na nguvu.
Ha, kulingana vile namuona anapenda mihadarati. Huwa anakaa kuniibia ndio atumie hizo mihadarati zake.
Hey, manze, kwanza wewe ndio ulikuwa type yangu ukapop, nasikia heartbreak hapa. Lakini manze mimi mihadarati mi sipendi. Ndo zinanipenda, mi hata zizitafutangi. Zinaniita tu wo, tss, tss, mwok.
Unaweza nyoa?
Eh, nanyoa.
Kwa sababu sipendi.
Sawa. Haina shida.
Kwa hivyo utanyoa.
Eh, nitanyoa.
Namaanisha ndevu.
Ndevu.
Eh.
Ah, nitanyoa man. Eh, nitanyoa.
Oh, sawa.
Yeah.
Hello.
Hello.
Halo, halo.
Nasema wanaume wazee wameshindwa na mimi. Joto niko nayo inataka kijana.
Na kwa mwenye anasikia wivu, naweza msaidia tu na tissue paper ajinyonge nayo. Otherwise, nasikia kama nimezaliwa upya. Kwa wale bado wana hustle kwa mapenzi, tafuteni pesa. Like right now in my situation, money is going to work for us.
Yeah.
Sisi ni wale tunakaa tu pale kwa nyumba, pesa inafanya kazi.
Yeah.
Nikijisikia kukula, namwambia nenda kanipikie mpenzi wangu.
Bas.
Nenda, tangu nizaliwe Obinna, sijailetewa breakfast in bed. Today I'm going to try it.
Yeah. And it's going to happen.
Yeah. We can make it happen.
Yeah.
Na vile Obama alisema, yes we can. Wazee wameshindwa na mimi, nimekuja kutafuta kakijana kale katanipeleka mbio 100 meters na kimbizana.
Kutafuta chali ule mwenye atanifinya vizuri.
Ndio nipeleke na rada pia.
Sasa ndo hiyo sasa.
Sasa unajua pia sasa unataka mtu ako na resources nini nini.
Nikupange? Say less. Say less. Unaniambia mapema.
Yeah man, si kila saa tu watu wetu ndio unagaramika. Mtu anakusimamia anakwambia ati hataweza kutokea saa hizo hata ushaomba kiti.
Niambie mapema nikupange.
Umetembeza 3 sita kutoka manze, manze jo, pia wacha wasikie hivyo. Wacha iwe funzo kwa huyo msichana na kwa wengine wenye tabia kama zake.
Okay. Nimekupata.
Jo.
Loud and clear. All right. And finally kuna huyu jamaa ametengeneza kitanda ya slab. Hebu cheki video picha. Yes.
Lakini mimi sasa
Hii sasa ni neno Kasarani.
hii ndio
Ushasikia? Mechi Kasarani. I. Kwanza mimi nataka kama hii.
manze, unajua ni kama uko, ni kama Yesu uko, ni kama uko kwa kitanda na uko chini.
God, kama hii.
Yaani ni kama uko kwa floor na bado uko.
Bro, hii hata majirani hawezi sikia. Kweke, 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 kweke.
Wewe sikia manze, ni rada safi.
Hakuna. Shida tu ni sijaona nini ametengeneza ya mattress juu ita slide. So angeteza place unaingiza tu mattress ndani, so mattress haiwezi toka.
Itakuwa. Ati anatengeneza hapo hivi mwisho kanini kakuingiza kasimiti kenye za mattress inaingia ndani.
Hapo alafu pia ile place ya kupiga lock. Unaona kale ka lock ka Onesa amejua. Kale ka lock ka Koriri umejua hiyo lock eh?
Amejua sasa kama iko ajaze hata nini.
Mpiga kigingi hapo. Hajaweka pale pa kigingi.
Alafu aweke nini? Oh, kwa nini? Kwa ile, oh, ile nini?
Si kigingi pale kwa mguu, ile mguu hapa lock.
Ile launch pad.
Sasa Sasa hajaweka hiyo launch pad.
Lakini hapo amekachora.
Amekachora.
Mimi hata nini Keja mzima hapo.
Budget ya kitanda zero.
Lakini sasa hapo naona sasa wahenga sasa hivi wakarudi saa hii 2025. Waone zile vitu zinafanyika, wala Wanaweza jam.
Watajam.
Juu vitu haziendi venye ile wisdom waliacha, hiyo wisdom haitumiki saa hii kwa era ya saa hii.
Watakatia mbaya. Imeisha.
Ona kama huyu Morio. Walisemanga ati mtaka cha mvunguni sharti ainame. Huyu Morio hata ana mvunguni.
Yeah.
Mvunguni saa hii hai exist. Wache kiasi toanga mvunguni. Sasa hata kuinama hata sasa hata inainamiwa wapi? Wahenga saa hii by the ile wisdom waliacha. Dunia ya saa hii imeharibu wisdom ya wahenga. Ati sijui ati walisemanga ati asikie sikia la mkuu vunjika guu. Siku hizi baba wanavunjwa hadi roho, hao ndio wanavunjwa hiyo guu na wanavunjwa hadi roho pamoja manze na Azi apply.
Azi apply. Cha mkufu mwanafuhu.
Sasa si ukule cha mkufu
Cha mkufu. Hata mkufu hawezi kula cha mwanafuhu sasa.
Mkufu akule cha mwanafuhu ndio amezama.
Amefungwa.
Amezama, ameenda.
By this is saying siku hizi hazi apply.
Ati mwenda tezi na omo marejeo sijui ni wapi.
Ni ngamani.
Hakuna siku hizi watu wakienda wameenda.
Akienda tezi na umo arejei.
Hawarejei. Wanasafisha kama wamesafisha.
Hadi aliye juu mngoje chini.
Ati Arudingi.
Arudingi.
Aenda kama ameenda ati mgaga na upo wali mkavu man. Sasa usikii mgaga na upo anakosa hadi hiyo wali sasa. Hadi hiyo wali unapata hadi ana. Hata ile anapata hata hiyo kavu. Sasa ni kumoto walai manze sana.
Mtaka cha mvunguni. Umesema sasa hata kinama.
Sasa Mvunguni hata iko kwa hiyo kitanda man.
Mvunguni haiko kwa hiyo kitanda.
Unapata huyo mgaga na upo ni comrade. Hiyo walikavu hiyo ana. Au kuzunguka kama
Ama ni Mchinese sasa hiyo walikavu na amependa.
Ndio amependa, hiyo ndio yake.
Sema this is boiled rice, steamed rice.
So,
Yeah, I like the steam. Unaapa ni Kung Fu Panda.
Na sasa hizo mwenye anakula hiyo ugali nini, unapata huyo mwenye huyo msee hata labda ni mgaga na upo ni msee amejituma, alafu mhenga sasa kuja anashindwa kumeendaje sasa hii dunia.
Mambo imechanganyikiwa.
Mambo imechanganyikiwa.
Anyway, enjoy international news with John Kimeu.
Welcome back. Of course, I'm John Kimeu. Of course, I'm giving you international news and also national news. What is happening around the world and what also happening in Kenya. So a lot of things been happening, by the way, in Kenya, by the way. Okay, we have seen the Bahati guy, you know, Bahati, na hizo clouds zake. So he has released a new song. By the way, people don't like the song, by the way. People only like the vixen. Watu wamependa only use the power of Nyash. Because, you know, actually, venye pia mimi niliona, nilikimbia kuangalia today because, we are men, and, you know. Yeah. Anyway, moving forward. By the way, watu kama hauendi kanisa, please, just believe in God and also sometimes read a Bible. Okay? Tumeona watu wengi wanasema, hey, I believe in God, but you don't do anything about God, tafadhali. Okay? Can you just imagine dying? Alafu Mungu anakuuliza, where are you coming from? Anasema, nilikuwa nakuamini. You didn't do anything. You never help. You never do anything. Hata kumwambia asante. Sometimes learn to say thank you. Okay? Learn to say thank you for your creator. Anyway, I don't know what is happening, by the way, in Kenya, by the way. Okay? At first, people really hate the Ruto government. At first, there was a lot of conflict. Tukafanya maandamano because, what was happening. Okay? But right now, two-term, ni kama kuna venye imeanza kurise. Something is changing. I'm telling you, I don't know. Because can you just imagine when Rigathi Gachagua went to Kajiado? What were Kajiado? I don't know what happened. What were Kajiado wako two-term? Anyway, tumeshazoea. We already adopt this life. Maisha ni ngumu, but we already tumeshazoea. Okay? So I don't know what will happen kama atachukua two term ama one term. We don't know. Just let have for the best. Because, akichukua ni sawa, akikosa kuchukua, we don't know what the future holds. Let's go to Brazil. Okay? A man in Brazil, actually, he donated what we call kidney to his lover. Walikuwa anampenda sana mpaka akasema because his lover was suffering from kidney something failure. And actually, akampea kidney because he was in love. Kumbe, someone else slept with his wife and he knew.
And they divorced. By the way, the man is demanding that he want his kidney back. Anataka kidney yake irudi. But the court denied. Anasema alifanya because of the willingly. So the man is heartbroken. So vitu zingine don't ever do. Okay? Usibuy dem nyumba. Because of the love. Right now, sometimes love don't exist, by the way. Mapenzi exists. The only thing that exists is, you know what we say, helping each other. Okay? Otherwise, for now, hata mtu akiwa single, but if you have a best friend who can help you, that is cool. Anakusaidia in a private, in need. Sometimes you cannot survive when you're single, you cannot survive kama hauna, you know what I mean by that. Anyway, a man has broke world Guinness record. Mtu, kuna talanta mbalimbali, by the way. A lot of talent. Can you just imagine? Mtu amenyamba for 40 seconds non-stop. Hiyo ni talanta. Oh my God! That's kind of good talent, by the way. Now, pia mimi nilikuwa nayo nikiwa mdogo. I don't know what happened.
Oludhi ako na rekodi ya kunyamba ya 30 seconds. Cheki huyu jamaa. Seti mguu fiti. Eh? Hey! Unacheki, unasikia? Sekunde ngapi hizo? Tusonge tu. Eh? Hey! Rada. Hey, buda jo. Kanasonga. Na kwani inatoka kama ile sauti ya nini ya hizi. Tirr. Buda zako mimi inakuwa mbaya, sikia sikia. Ehe. Alafu ujue hii ni do. Kukuwa na hii rekodi ya kushuta ni do. Cheki bado masaa zinasonga.
Yeah, that was so disgusting. Oh my God. So anyway, before you ever give up, think of that hair that grow around your butt. Your nywele karibu na yeah, macheko. Despite the worst condition, it still grow. So never ever give up in this life. Hata kama ni content creator, you get it 2 likes. Never give up. Have you seen Kaluma Boy? Yani baraka zinakuwa mingi. Hey? Oh my God. You know, I don't know how that this is a... Yani baraka baka na confused. Of course! John Kamau, the most handsome guy. Wello, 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 wello. Reporting on Zabe on Obinna TV studio. See you in next week on Zabe. By the way, kuna njeve, by the way, tafuta dame, tafuta moto. Find something. Kama una dame, tafuta blanketi. See you.
All right, that's the match we have for this show. Maze, comment, like and subscribe.
Naona hadi mashuksha zishafika. Mimi naweza hata jitwanga.
Yeah, so comment, like and subscribe.
Si mimi naweza Ai, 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 ai.
Yeah, wewe unaweza kausi. Unaweza z.
Ama zinaweza kama hapa hivi tu.
Si ulete moja alafu ndio waone Kartelo ameona mashuksha mpaka attention span ikaisha.
Ai, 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 ai. Cheki manze huku venye tume Ui.
Ndio hii sasa. Sasa Kartelo, mambo gani?
Iza, iza.
3 second rule, 3 second rule.
Iza, iza, iza. 3 second rule.
Shika hii.
Hazikwangi zimeenda nini sana.
3 second rule, 3 second rule. Jumps are not aware.
Zi hepa kwanza. Unajua ikiangukanga hivi?
Do you know me think hivyo by the way?
Sisi ikianguka hivi kwanza zi nini ina.
Jumps ndio alafu ngoja kidogo.
Oh, ah.
Inanukia fiti. Alafu zinakam.
Kumbe ni jo. Zina die guy.
Remember, I still do the apologies. So if you know you've wronged somebody and you want someone to apologize for you, brother gets to do that. Some of them we post, some of them we don't post. All right? Sawa, that's the match we have for this episode. Comment, like, and subscribe. We're going to see you guys in the next one. We out.